Na kukaribisha msikilizaji wangu katika sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri iitwayo XIOMARA Anatafutwa. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo Rose alikuwa amezama ndani ya kempu ya Don Miller Vibe. Choma kila kitu hadi tunaingia katika ile nyumba. Rose alikuwa amesema kwa hasira huku akiwa anajifunga mkanda risasi kisha akawa ameshika bunduki yake vyema. Buti lake la mguu wa kulia likapokea kisu ambacho alikuwa amekichomeka vyema kisha akawa ameshika bunduki. Kilichofuata ilikuwa ni kumimina risasi kwa kila aliyekuwa mbele yake. Vijana wa Doni walijaribu kujibu mashambulizi, lakini vijana ambao walikuwa wamewaingilia walikuwa ni wazee wa kazi haswa. Walijua namna ya kulenga, walijua namna ya kujificha, walikuwa wakifahamu mbinu nyingi mno. Vijana walikuwa ni sehemu ya jeshi ambalo walikuwa wamelitengeneza Agrey, ikiwa ni kama sehemu ya yeye kujilinda hapo mbeleni. Wengi wao walikuwa ni askari ambao walikuwa wametumikia vifungo vya jela. Aliwatoa huko na kuwaingiza katika idadi ya mfumo wake, huku baadhi akiwatoa mtaani. Walikuwa wamekamilika kwa kila kitu, kuanzia kurusha ngumi, kupiga risasi hadi kujificha mara baada ya kufyatua risasi. Patashika nguo kuchanika, kila mmoja alitetea nafsi yake. Hatimaye mtu wa kwanza wa muhimu kwa Don Miller alipigwa risasi. Mesiana alipigwa risasi 3 za kichwa akiwa anajiandaa kumkabili Rose. Kitabu cha Torati kilichoandikwa na yeye kilifunikwa siku hii hapa. Don Miller alishuhudia mtu ambaye anamtegemea na wa muhimu sana kwa muda wote akidondoka chini huku nafsi yake ikiacha mwili. Huyo ni Rose, msikilizaji. Tupo katika sehemu ya 5 ya msimu wa pili wa simulizi XIOMARA Anatafutwa. Mtunzi ni Sam Dafu, director Owen kutoka Simulizi Mix, ndio ambaye nakusimulia mkasa huu. Burudani inaendelea. Umekuwa ni mtu ambaye unarudi muda ambao unajisikia wewe. Hujawa mtu wa kukaa nyumbani na kupanga mambo mengine ya kimaisha. Ilikuwa ni kauli ambayo ilikuwa imeenda kwa Bruce ambaye alikuwa amesimama mlangoni kwake huku akiwa anataka kuingia ndani. Alikuwa akitoka katika mazungumzo yake aliyokuwa ameyafanya na Shebi muda mfupi uliopita. Kwani kuna ubaya wowote wa mimi kuondoka na kurudi ama ningelala huko huko? Bruce naye alijibu kwa dharau huku akatupa jicho katika kuta za upande wa kulia ambako kulikuwa kuna saa ya ukutani. Macho yake yalipitisha mwanga kutoka katika saa ile, mwanga ukasafiri hadi katika ubongo. Mchakato wa kujua ni saa ngapi ukafuatia. Saa 5:30. Alijisemea ndani ya moyo wake kisha akawa amemtazama mke wake. Sidhani kama ni vibaya, lakini hii tabia imeanza kukomana, ndio maana nakuuliza. Naima alisema, achana nayo. Tujadili kuhusu swala la mtoto huko skuli. Waliongea nini? Okay. Hakuna shida, ila kabla ya hilo naomba uniambie ukweli. Kwa nini Kim na Ram ulikwenda kuwatupa na kusingizia kwamba amekufa hata kama wazo lako la kwanza lilikuwa ni kuwaua watoto wako? Lilikuwa ni swali ambalo lilimfanya Bruce kukaa kimya. Amejuaje? Alijiuliza ndani ya moyo wake. Nani ambaye amekwambia? Bruce alikana huku anajilazimishia hasira. Katika dunia sayansi na nafasi kubwa sana ya kufichua maovu. Bruce, ni kipi ambacho nilikufanyia hadi ukamuua mume wangu? Ukamtelekeza Tania, isitoshe hadi akina Kim na Ram? Naima aliweka maswali mawili mbele ya Bruce ambaye alizani kuchanganyikiwa. Yote ambayo alikuwa akiendelea kwake alikuwa amefanya kwa siri sana. Hakutaka mtu yeyote yule afahamu kwa kizani kwamba Naima hakuna kitu ambacho anakifahamu kwa muda wote wa maisha yake, ingawa kuna muda alimuona akiwa ni mtu wa pirika pirika za hapa na pale. Wasiwasi ukampata, kijasho chembamba kikamtoka na kuroesha kikwapa. Akawaza jibu zuri la kujibu ili kuficha ukweli wa kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Unaanza mambo yako, si ndio? Hakuna mtoto ambaye nilimtupa. Wale walishakufa. Na kwa nini muue James kama ambavyo unasema wewe? Kwani aliwahi kuwa karibu na mimi? He wasn't even my friend. Akionyesha kwamba alikuwa rafiki yangu, alizungumza Bruce. Bruce, hivi unadhani mimi ni mjinga, si ndio? Unadhani na kuhisi kwamba sifahamu lolote leo, sio? Hakuwa rafiki yako ila ulimuua ili uendeleze ubabe katika biashara, si ndio? Ukapanga mengi na mtu aliyekuwa anaitwa Shebi, au sio wewe? Naima alizungumza. Bruce alikuwa anazidi kuchanganyikiwa. Itakuwa Shebi amenichoma nini? Aliwaza, lakini jibu kamili alikosa. Mtoto wao mara baada ya kusikia sauti zikiwa zinatoka sebuleni, alitoka chumbani na kufika mahala pale. Tutaongea hili swala chumbani, Naima, Bruce alisema kwa anafunika kombe. Usijaribu tena kunifanya mimi mjinga. Hakuna kitu ambacho tunaweza kukiongea mimi na wewe. But kumbuka kuna mtoto yuko hapa. Kwa nini tunaongea mambo ya kijinga mbele yake? Tunajenga picha gani kwake? Anatakiwa kujua kwamba babake ni muuaji. And in case you don't know ni kwamba niliconnect kifaa cha redio katika suti yako hapo ambazo ulikuwa umevaa jana na leo asubuhi, na nimesikia kila kitu ambacho mlikuwa mkiongea na kupanga. Kumbe hata Kelvin ambaye alijua pale katika ndio alikuwa yuko nyuma ya huu mchezo.
Hebu subiri utapata majibu, alisema Naima kisha kama mtazama mwanae ambaye alipigwa na butwa. Hakuelewa nini kilikuwa kinaendelea zaidi ya marumbano ya baba na mama. Mikono ya Naima ilichezea simu na kuplay sauti zote ambazo Bruce aliwahi kuongea na watu mbalimbali katika maisha yake. Zilikuwa ndizo zenyewe na moja kwa moja zilianza kumfunga. Hakuna kingine ambacho unaweza kukifanya Bruce. Hopefully hizi sauti ni zako. Ina maana muda wote naishi na wewe na kukuzalia mtoto mmoja, kumbe ndio umemuua mume wangu. Kumbe umemsambaratisha alafu umekuja kuishi na mimi, kisha watoto wote watatu ukawafukuza katika himaya. Una akili kweli? Naima aliuliza huku akiwa na hasira mno. Bruce alibaki kama amesimama. Kijasho kilikuwa kinamtoka na hata jibu alikosa. Alijiuliza ni muda gani ambao mke wake alikuwa amemtega kifaa hicho katika suti yake, lakini alikosa jibu. Alijiona amekuwa ni boya wa kushindwa kugundua na kubaini mbinu ambazo mke wake alikuwa akizitumia dhidi yake. Alimtazama Naima akasema, lakini kabla hata hajamalizia kuzungumza mlango wa nyumba ukafunguliwa. Idadi ya askari wapatao 6 waliingia wakiwa na silaha zao. Walikuwa mara hapa kwa kazi moja tu, kumkamata Bruce. Hii ilikuwa ni kazi ya Naima, ambapo wakati alikwenda kwenye mkutano wa mtoto Skuri alipitia pia hospitali akafanya mazungumzo na daktari ambaye alikuwa amemshauri kushirikisha askari katika mpango ule. Kwa kuwa alijua mume wake alikuwa na kikao mida gani na Shebi, basi alielekea kituoni akatoa taarifa huku akiwa anawasikilizisha sauti, na mwisho kabisa aliwaambia hadi muda wa kuja pale nyumbani. Ndo hawa hivi sasa walikuwa wametia timu. Upo chini ya ulinzi, mikono juu. Sauti ya mmoja wa askari kasikika. Kuna nini nimefanya? Akauliza kwa uoga. Utajitetea kituoni, alisema askari mwingine ambaye alimfunga pingu, kisha aliwaamuru wengine waingie katika sehemu kufanya upekuzi, huku akiwa anaongozwa na Naima ambaye aliwaelekeza maeneo muhimu ya kupeleleza. Tukiacha hilo tukio, twende Venda msikilizaji. Venda ndiko aliko Xiomara ambaye alikuwa kitandani amelala, lakini kijasho kilikuwa hakikuacha kumtoka. Shuka zilikuwa zimelowana mno. Alitoka na jasho mithili ya mtu aliyekuwa katika mashindano ya mbio ndefu. Mdomo wake haukuacha kucheza cheza. Alikuwa katika ndoto mbaya, ndoto ambayo hakuwahi kabisa kuiota katika maisha yake. Ndoto hii ilimhusu Don Miller. Alianza kuzungumza mwenyewe huku akiwa anapeleka kichwa chake kulia na kushoto. Doni, kimbia, kimbia Doni, kimbia, alisema kwa sauti kubwa, hali ambayo ilifanya hadi wenzake ambao walikuwa kwa vyumba jirani kuamka. Naye pia alijiamsha huku akiwa ana hema mno. Mtu wa kwanza kufika katika mlango wake alikuwa ni Fazgilbert ambaye alikuwa amefuatia Jamara pamoja na Farida ambaye alikuwa amembeba mtoto. Walipofika wote pamoja, alimtaka Xiomara kufungua mlango. Ilibidi afungulie. Kuna nini baby? Farida akauliza. Aise, nimeota ndoto mbaya sana. Ipi tena jamani? Hata unapiga makelele hivyo. Don Miller anavamiwa na watu hata sijui ni akina nini. Amevamiwa Doni, halafu wanamtesa mno, wanataka kumuua pia, alisema Xiomara huku akiendelea kutoka na jasho. Ilibidi awasimulie kile ambacho alikuwa amekiota. Ilikuwa ni ndoto ambayo kila mmoja ilimwacha njia panda. Hawakuelewa kama ilikuwa ni kweli ama la. Father Gilbert akiwa kama mkubwa alimtizama Xiomara kisha akasema, nadra sana mtu kuota majira ya saa 5. Father, usitaki kusema kwamba kuna kitu kweli kimetokea kwa Don Miller, Farida alisema huku akiwa anatetemeka. Nadhani majibu kamili tutayapata hapo kesho, lakini kwa leo tulale, aliongea Faza kisha kama amesogea hadi alipokuwa Xiomara, akakaa pembeni yake na kumkumbata. Mikono yake ya kulia ulimpiga piga binti huyu, hakuacha kumwomba aweze kulala ili panapo majaliwa basi wangefahamu ukweli kama ilikuwa ni ndoto ama la. Lakini kwa Xiomara ilikuwa ni kazi ngumu mno. Katika maisha yake hakuwahi kuota ndoto kama ile, lakini ghafla tu anaota kuhusu Don Miller. Ingawaje wenzake waliondoka na kumtaka aweze kulala, ila usingizi ulimpotea kabisa. Aliinuka kitandani kisha akaelekea katika meza ambayo ilikuwa pembeni ya kitanda. Juu ya meza kulikuwa na Biblia. Alifungua kisha akawa ameanza kusoma baadhi ya mistari. Licha ya kufanya hivi, bado kichwa chake kilimkumbusha kuhusu ndoto ambayo alikuwa akiota. Alijihisi kuishiwa nguvu. Alitoka nje hadi katika chumba cha Father Gilbert. Father Gilbert, tunaweza kutoka nje kidogo? Xiomara alisema. Father alitoka nje kisha Xiomara kama amemuomba ampigie simu Doni ili kujiridhisha kama ni kweli wapo katika eneo salama. Father hakuwa na jinsi, ilibidi ampigie simu. Iliita kwa mara ya kwanza bila hata kupokelewa hadi ilipokata. Aliamua kupiga tena kwa mara ya pili, safari ilipokelewa kisha sauti ya Daniela ikasikika huku akihema mno. Father, Father, tumevamiwa. Hata hakumaliza kuzungumza, mlio wa risasi ulisikika. Pa! Kimya kikafuatia. Hakuna ambaye alikuwa anafahamu nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Hali ya wasiwasi ikazidi kumwelemea Xiomara ambaye alimtazama Father kisha akasema, kuna kitu hakiko sawa. Nahisi kama vile kuna uvamizi ambao umefanyika. Kwa hiyo unafanyaje? Nahitaji kwenda muda huu. Hapana, hapana, hapana. Acha kesho. No father. Yaani hapana kabisa. Maisha ya Doni ni maisha yangu. Licha ya yote ambayo ameyafanya kwangu, lakini natakiwa kumsaidia. Ni kweli watakuwa wamevamiwa, sio bure.
Xiomara alisisitiza. Licha ya kuwa usiku, lakini alikuwa tayari kujitoa muhanga kwa ajili ya kuokoa maisha ya Don Miller. Alikuwa tayari kwenda kutoa msaada katika kituo cha Viper bila hata kujua ni akina nani ambao walikuwa wamevamia katika eneo lile. Father Gilbert alifikiria kwa muda katika kichwa chake, aliona anapaswa kuchukua hatua ya muhimu. Hatua hii ni kumruhusu Xiomara kwenda kushuhudia nini haswa ambacho kilikuwa kinaendelea. Jambo la kwanza kulifanya ilikuwa ni kuingia chumbani kwake ambako alifungua kabati na kutoa kombati za kijeshi ambazo aliondoka nazo wakati akiwa anatoka kwa Don Miller. Alichukua pia bunduki kisha akawa ametoka nje akamkabidhi Xiomara. Vaizi, hakikisha kwamba unawahi kufi. Hata kabla hajamaliza kuzungumza, Farida alitoka chumbani kwake na kufika mahala pale. Kuna nini, mbona nasikia sijui anataka kwenda Viper? Aliuliza Farida. Ndio, kuna kitu ambacho hakiko sawa. Don Miller amevamiwa. Natakiwa kwenda kumpa msaada, alijibu Xiomara huku akiwa anavaa suruali mbele ya Father Gilbert. Hakuona aibu kufanya hivi kwa sababu ndio maisha ambayo alikuwa amefunzwa tangu akiwa mtoto mdogo. Don Miller aliwaambia wanaweza kufanya jambo lolote bila kujali mbele yao kulikuwa na jambo gani. Tunatakiwa kwenda wote basi, Farida aling'ang'ana. No, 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 hapana Farida. Kumbuka una mtoto na anahitaji uangalizi wako wa hali na mali. Hata hivyo hauko sawa. Niache mimi na kwenda muda huu then nitawapa majibu. Hakuna kitu kama hicho. Mimi niko poa na dawa hii hapa, natumia muda huu hapa, alisema Farida kisha kama amevuta madawa ya kulevya na kujiweka sawa. Alisema, jamaa kana mtoto. Farida aling'ang'ana. Father Gilbert alitumia busara kumtaka abakie mahala pale, lakini wapi, ndo kwanza alikuwa mbishi na alihitaji kwenda kutoa msaada. Kilichokuwa kinamuongoza ilikuwa ni mapenzi ya dhati kwa Don Miller. Aliona anapaswa kumsaidia mtu huyo ambaye aliwalea kwa muda mrefu. Baada ya kung'ang'ana kwa sana, ilibidi Father Gilbert aingie ndani, kisha alichukua kombati nyingine na kumpa Farida. Na imani kwamba Bwana atasimama nanyi katika vita hii kubwa na mtashinda, alisema Father Gilbert huku akiwa anaaga kina Xiomara ambao walikuwa katika pikipiki iliyokuwa imesimama kwa nje. Don't worry father, kila kitu kitaenda sawa. Acha tukaonesha wapuuzi kwamba sisi ni akina nani. Nani? Farida alizungumza. Mwambie Jamara hakikisha kwamba mtoto anamweka vizuri sawa, Xiomara alizungumza. Kilichofuatia kilikuwa ni kuondoka katika eneo lile kwa kasi mno. Alipanga kwenda kwa Don Miller ili kutoa msaada. Baada ya hapo wangejua nini ambacho kingeendelea. Hawakujua nani ambaye alikuwa amevamia kwa sababu zilikuwa ni zipi, lakini jambo la kwanza kuliko yote ni kuokoa uhai wao. Hawa ndio mabinti wa Don Miller. Hawa ndio mabinti wa Don Miller wenye kujawa na huruma. Waliona wanapaswa kugeuka kuwa mshumaa kwa Don. Bila kujali wangeumia ama wangekufa mazima, lakini swala la kwanza lilikuwa ni kuokoa maisha yao kwa haraka zaidi. Dakika 40 zilitosha kwa wao kuwa barabarani. Hatimaye walikuwa wametia nanga katika kambi ya Viper, kisha walishuka. Wakamruhusu mtu ambaye alikuwa amewapakiza kuondoka katika eneo lile. Na rasmi waliingia ndani ambako kila sekunde milio ya risasi kufyatuliwa ilikuwa inasikika. Don akiwa na timu yake walifanikiwa kummiliki Don Miller huku akiua vijana wake wote, na sasa mtu pekee ambaye alikuwa amebakia ni Don pekee ambaye alikuwa tayari katika mikono yao. Ilikuwa ni zoezi ambalo lilikuwa limegharimu maisha ya watu kadhaa, hasa vijana wake ambao alikuja nao, lakini kwake alichukulia umauti wa vijana wale kama sehemu ya kafara ili kumpata Don Miller. Kitendo cha kumpata mtu ambaye alikuwa akimtafuta ama ametumwa kumkamata kiliambatana na mambo mawili. Kwanza, walianza kumpa kipondo cha kufa mtu. Walimchakaza kila sehemu ya mwili wake. Kulikuwa na maumivu makali mno. Pia walimtoboa jicho lake moja kwa kutumia bisipisi, ikiwa ni kama sehemu ya kitisho ambacho kilimtaka Don Miller aweze kusema ni wapi alikuwa ametunza kodi walizokuwa wakitafuta. Unaweza kusema kodi zinapatikana wapi? Rose alimuuliza Don Miller ambaye alikuwa ameloa damu. Mdomo wake ulikuwa unasiganishwa huku meno kadhaa yakiwa yametolewa. Nguvu za kuzungumza alikosa kabisa. Kila alivyokuwa anajaribu kutamka maneno ndivyo maumivu makali alivyokuwa anamwandama. Alijuta kwa nini alimlea mtoto msaliti aliyepitiliza. Moyo wake ulimuuma huku akiwa anajiambiza kwamba ni bora kufa kuliko kudiliki kusema ni wapi aliweka kodi za chip ambazo zilikuwa zinatafutwa. Kata sikio kwanza la kulia, Rozi aliwaambia vijana wake ambao walifanya hiyo kazi muda mchache mbele. Sikio la kulia la Don Miller likadondoka chini, kisha ikafuatia pua yake ambayo ilikatwa na Rozi mwenyewe. Don Miller alilalama kutokana na maumivu, hakuwa na jinsi zaidi ya kufanya kile ambacho alikuwa ametumwa, ambapo alisema ilipokuwa. Alielekeza kwamba ipo katika maabara, ilibidi wambebe na kumburuza hadi eneo la maabara. Walimkalisha kuchezea kompyuta. Don alifanya hivyo hadi pale ambapo kodi ilipatikana. Kupatikana kwa kodi hii kulienda sambamba na kukatwa kwa viganja vya mikono yake. Don Miller alishuhudia akipoteza viungo muhimu ambavyo viliumba kila kitu katika maisha yake.
Alipoteza hadi mfumo wa kodi ambao yeye aliuumba huku maumivu makali yakimwandama. Ilibidi mfumo wote wa kodi uchukuliwe kwa kunyonywa katika kompyuta kisha kuwekwa katika hard disk ambayo walikuja nayo. Kwa hiyo huyu tunamfanyaje? Aliuliza mmoja kati ya vijana. Ataburuzwa njia nzima hadi tunamfikisha kwa Gray. Rosie alijibu kwa kumtazama Don Miller ambaye alikuwa yuko hoi. Baada ya kumtazama kwa sekunde kadhaa aliona bado anatakiwa kumpa adhabu Don hata kabla ya kumfikisha eneo husika. Alimsogelea kisha kama amemshika kidevu chake, aliweka tabasamu. Alimwachia na kuchomoa kisu ambacho kilikuwa kipo katika buti. Unaonekana ni gentleman. Unaonekana ni gentleman. Una kidevu kizuri sana alafu mimi sipendi mwanaume awe na kidevu kizuri. Rosie alisema. Kilichokuwa kinafuata kwa Don Miller kilikuwa ni kutolewa kwa kidevu chake ambacho kilikuwa kimekatwa na kudondoka chini. Sauti ya Don Miller ikisikika akiugulia maumivu, laiti kama angejua kwamba anakwenda kukosa taya yake kwa sababu ya kulalamika kiasi kile, hata asingesubutu kulalamika. Rosie alipitisha kisu katika mdomo wa Don Miller kisha alichana upande wa kulia wa shavu, kisu kikatokea nje. Kisu kilipitishwa kwa mara ya pili kwa upande wa kushoto, akatenganisha baina ya taya ya juu na taya ya chini. FCK, mwisho wako umefika. Rosie alizungumza huku akiwa anatabasamu mno, akawageukia vijana wake. Kila kitu kipo sawa, si ndio? Akauliza. Yes, kila kitu. Embo mfungeni minyororo. Akafungiwa kwenye gari tuna. Hata kabla hajamaliza kuzungumza, risasi ambayo ilirushwa vyema na mlengaji aliyekuwa amesimama mlangoni ilipita karibu na sikio lake, alimanusura sikio lidondoke, lakini alifanikiwa kukwepa. Hawakuwa wengine ambao walikuwa katika eneo hili bali ni Xiomara na Farida ambao walikuwa wamekuja kuhakikisha kwamba wanaondoka na uhai wa kila mmoja ambaye alikuwa katika eneo hili kwa namna yote ile. Hakikisheni kila mmoja anakuwa sawa, ni muda wa kuondoka sasa, alisema Rosie kwa anachukua hard disk na kuweka katika eneo la matiti. Alimtazama Don Miller ambaye alikuwa ameweka tabasamu kutokana na kuwaona akina Xiomara, maana pale asifahamu kwamba tabasamu lile lilikuwa ni sehemu ya kupokea kisu ambacho kilitua kwenye eneo la moyo wake. Rosie alikamilisha kazi yake, aligeuka kuwa malaika wa mauti kwa Don Miller. Hakumchagulia kifo kwake, alichokuwa anahitaji ni kumwona mtu akipoteza maisha kisha anatoweka mara pale. Baada ya kumsindikiza kuzimu, Don Miller sasa alijiweka sawa kwa kushika bunduki. Akaanza kujibu mashambulizi kwa kina Xiomara ambao walikuwa na hasira mno. Walihitaji kumtoa Don Miller mahala pale, huku akina Rose walikuwa wanahitaji kuondoka ili kufikisha mzigo kwa Agrey kama ambavyo walikuwa wametumwa. Kina Xiomara hawakuwa wachache wewe. Wakaendelea mashambulizi kwa vijana wale ambao nao hawakuacha kujibu. Ilikuwa ni rusha ni rushe, lakini bahati ilikuwa upande wa kina Rose, kwani walifanikiwa kuondoka mahala pale huku wakimwacha Don Miller akiwa amelala katika sakafu ya pale maabara. Damu zilikuwa zimetapakaa kila sehemu. Don Miller hakuwa tena yule ambaye alikuwa amejawa na vitisho, kejeli na dharau. Alikuwa ni mtu mwingine ambaye hakuwa na masikio. Mashavu yake yalikuwa yamechanwa huku moyo wake ukiacha kufanya kazi mazima. Kifo kilianza kumnyemelea malaika. Malaika wa kifo aliwaalika wenzake waweze kushuhudia jinsi ambavyo anamtoa roho kamanda huyu aliyefunza vijana wengi ujasiri wa kupambana na maadui. Kitendo cha kina Rose kuondoka katika eneo lile kilimfanya Xiomara kumkimbilia Don Miller ambaye alikuwa akipigana na kifo. Walifika karibu yake na kuweka silaha chini huku Xiomara akimkumbatia Don Miller. Hakuamini kama yule aliyekuwa amempakata pale ni Don mwenyewe. Ta ta ta. Sauti ya Don alikuwa anataka kuongea ikasikika, lakini hakuweza kutokana na taya yake kushindwa kumpa ushirikiano. Hatimaye Don Miller alifariki mbele yake na Farida. Don, usife. Usife Don, tumekuja kusaidia, usife. Xiomara alisema huku akiwa anamtingisha tingisha Don Miller, lakini muda haukuwa sahihi kwake. Muda wake wa kuishi duniani uliisha. Faili lake la uhai ambalo Mungu alikuwa amemkabidhi ili aandike mambo yote aliyoyafanya duniani likafungwa rasmi. Malaika wa mauti aliondoka na roho ya Don Miller akiwa katika mikono ya kina Xiomara. Wafanye nini zaidi ya kuangua kilio? Wafanye nini zaidi ya kusaga meno kumwomba Mungu alau awape nafasi ya kuonana na Doni kwa mara nyingine? Lakini ilikuwa ni kitu kigumu sana. Kilikuwa ni kitu ambacho hakiwezi kufanyika kwa namna yote ile. Ameshakufa huyo, Farida alizungumza huku machozi akiwa anamdondoka. Ilibidi ajikaze, hakuwa na jinsi. Farida anakufaje? Anakufaje Don Miller? Hau anakufa jamani? Nani ambaye ataniambia? Xiomara, wake up, don't sleep. Nani ambaye ataniambia mimi? Alisema Xiomara huku akiwa analia mno. Hasira zilimpanda. Alimweka Don Miller pembeni kisha akawa ameshika bunduki na kutaka kutoka nje, lakini akazuiliwa na Farida ambaye alisema, tulikuja hapa kwa ajili ya kumwokoa Don Miller. Kwa bahati mbaya hayupo na sisi tena. Hatujampoteza kwa uzembe, bali tumechelewa kulijua hili swala. Kwa hivi sasa tunapaswa kujua tunamzikaje baada ya hapo, Tutamtafuta Rosie popote alipo na lazima hili swala alipe kwa namna yote ile. No, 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 no. Lazima Rosie afe. Lazima afe, nasema ni lazima. Xiomara alizungumza huko akiwa anapigisha kitako cha bunduki chini. Alikuwa na hasira ambazo hakuwahi kuwa nazo katika maisha yake. Alitamani alau Rosie awe pale mbele yake ili amuonyeshe jinsi gani kufiwa na mtu wake wa karibu inavyouma. Alikuwa akitetemeka kupita maelezo. Take it easy. Unajua mara nyingi tunafanya maamuzi mengi kwa hasira bila kujua kwamba maamuzi haya yanakuja kugharimu mustakabali wa maisha yetu. Mwishowe tunakuja kusema kwamba laiti kama ningelijua basi hata nisingefanya maamuzi fulani. I know it is hard time to us all, but no way out. Hakuna njia. Tuanze taratibu za kupumzisha mwili wa Don Mira. Baada ya hapo Rosie atapatikana na sidhani kama anaweza kuwa nje ya hii nchi. Atalipa kila damu ambayo imemwagika kutoka kwa Don Mila, alisisitiza Farida huku akiwa anasogea ukutani na kupiga kwa hasira. Xiomara hakuona jinsi, alikubaliana na kile ambacho rafiki yake alikuwa amekiongea, lakini ndani ya moyo wake alikuwa ameweka kisasi kizito sana juu ya Rosie. Doni, tangulia, lakini nakuhakikishia kwamba mtu ambaye anafuatia si mwingine bali ni Rosie. Yes, atakuwa ni yeye. Nitakuja kumua Rosie kifo kimoja ambacho hatoka amini katika maisha yake. Kitakuwa ni kibana, kitasimuliwa kila kona ya dunia. Aliapa kisha karudi katika mwili wa Don Mila. Alivuta mlangoni akaenda kutafuta watu wengine katika ile nyumba. Alipita kila sehemu ambako aliamini kwamba kungelikuwa kuna miili ya watu. Bahati ilikuwa yuko upande wake. Alikutana na mmoja wa vijana wa Agre ambaye bado alikuwa yuko hai, ingawaje alipigwa risasi eneo la kifuani na kumfanya adondoke chini. Kijana huyu aligeuka kuwa panya ambaye alikula nguo kwa muda mrefu asipatikane. Aligeuka kuwa chambo kwa kina Xiomara. Kwanza alimuita Farida ambaye alikuwa akikusanya baadhi ya maiti na kuziweka pamoja. Naye baada ya kusikia kiito alifika mahala pale. Mzee, unataka maisha yako? Lilikuwa ni swali ambalo Xiomara aliuliza huku akiwa amemkaba roba yule kijana na kumnyanyua juu, lakini jambo la kushtusha ni kwamba kijana aliingiza mkono mfukoni na kutoa bomu dogo hivi kisha akaliachia kwa chini. Xiomara, bomu! Farida alisema huku akiwa anamsukuma Xiomara kwa pembeni. Mlipuko mkubwa ukatokea, kijana alipoteza maisha pale pale kwa kusagwa na lile bomu. Kijana huyu alijua hatima yake ingelikuwa ni ipi. Alitambua kwamba wangemuuliza maswali kuhusu akina Rosie, lakini hakuwa tayari. Katika kuthibitisha hili, aliamua kujilipua. Tukio hili ilikuwa ni kama sehemu ya kiapo ambacho walikula kwa Agrey, ambapo ilikuwa endapo kama mmoja angeweza kukamatwa basi hakutakiwa kusema lolote ile kuhusu kikosi hiki. FCK him, akimaanisha kwamba mjinga huyo. Xiomara alisema kwa ananuka chini na kujikunguta baadhi ya mavumbi. Da. Unajua angetuambia kila kitu, Farida alisema. Kabisa ya da. Hata sijui itakuwaje. Vipi mle ndani ulikutana na miili ya kina nani? Kuna Daniela na vijana wengine, ila mwili wa Misian uko pale kwa nje tu. Farida alitoa maelezo. Ilibidi waende kutazama miili ya wenzao. Twende ndani ya Gold Vibe. Tayari nimeshakamilisha dili lenu. Naomba mnipe hiyo dawa sasa. Ilikuwa ni sauti ya Rosie ambaye alikuwa akizungumza na Shebi. Ipo wapi? Katika matiti yangu, nipeni dawa. Rosie alisisitiza bila hata kutoa dawa. Shebi aliangalia kulia na kushoto akaweka tabasamu. Don't play with me once again. Akamaanisha kwamba usicheze na mimi tena. Ninaweza kuwaambia hawa watu ambao wako nyuma yangu hapa kucheza na wewe within 1 second na kila kitu kikabadilika. Rosie alifoka huko akiwa anaweka sura ya mbuzi. Safari hii alikuwa amejipanga, ambapo alishawaambia vijana aliongozana nao kwamba nini wakifanye. Aliwamezesha sumu ambayo hata wenyewe walikubaliana naye. Shebi mara baada ya kuwatazama vijana aligundua hata sura zao pia zimebadilika. Okay, hii hapa sindano, alisema kisha kama amempa sindano ambayo ilikuwa na dawa. Inafanya kazi? Ndio. Ijaribie nione kama ni yenyewe, alisema huku mkono wake ukipokea sindano ile akajaribu kujidunga. Mwili wake ulisisimka ghafla. Alitambua kwamba ndio dawa sahihi ambayo alikuwa akihitaji. Well, ngoma hii hapa unaweza kuchukua sasa, Rosa alisema huku anatoa hadi disk na kumpatia Shebi. Huu ulikuwa ni mwanzo mpya wa maisha yake ambayo alikuwa akihitaji. Upande wa afya yake sasa ulikuwa sawa. Alijikuta akiwa anaweka tabasamu na kumkumbatia Shebi huku akiwa anampiga na mabusu ya hapa na pale. Mara baada ya kumpiga mabusu, Shebi alielekea katika kompyuta na kuweka hard disk, kisha akawa amenyonya kila kitu kutoka katika kifaa hichi hadi kwenye kompyuta. Akafungua baadhi ya mafaili. Aliona kukiwa kuna taarifa njema, hasa kodi ambazo alikuwa anazitafuta. Wow, ni yenyewe, alisema huku akiwa anaweka tabasamu. Akakariri kodi ile ya mwishoni aliyokuwa ameingiza kwenye mfumo. Mfumo ukazunguka mara mbili mara tatu, ukakubali kufanya kazi. Vigelegele vya kufanikisha zoezi hilo vikasikika. Ilikuwa ni furaha kwa kila mmoja ambaye alikuwa katika eneo lile. Walifurahia kile ambacho alikuwa amekipanda siku kadhaa nyuma. Ilibidi simu ipigwe kwa Agli ili kumpatia taarifa. Basi bwana, jua lilichomoza mashariki kisha likatandaza miale yake maeneo mengi ya miji katika nchi ya mgao. Waliopenda jua walitafuta vitamini D na wale ambao hawakupenda wakaendelea kujiweka vitandani huku wakisubiri kukucha vizuri ili wakakabiliane na majukumu. Watoto wa mbwa ambao walikesha usiku kucha kutafuta riziki waliona huu ndio muda mwafaka wao kupumzisha migongo yao, hasa walinzi mbalimbali ambao walikuwa na walinda wenye na wenye navyo. Hatimaye mchana ulikaribishwa nao ukatawala miji kana kwamba hautaweza kutoweka. Jua likawaramba watafutaji kisawasawa. Ardhi pamoja na rami ikashika jua. Kila aliyepigwa na jua hili alilalamika na kutamani Mwenyezi Mungu apunguze makali kidogo. Vijana wa hovyo hawakuacha kulalamika kwa kusema, malaika leo ameamua kutuonyesha mfano wa kuzimu. Wengine walitumia jua hili hapa kukaushia nguo zao na wengine wakatumia kama nishati. Hawa hawakuweza kulalamikia makali yake. Wahenga hunena kipandacho hushuka na kila chenye makali hupoa, kama vile maji yaliyoko jikoni yakipuliwa ama kuni zikiisha huanza kupunguza makali. Ndivyo ilivyokuwa kwa hili jua. Taratibu upande wa magharibi ulipokea jua lile na mbalamwezi ikakaribishwa. Kukaribishwa kwa mbalamwezi hii kulifanya kuanza kubadilika kwa siku, ambapo siku ya kwanza ilipita. Ilifuata siku ya pili ambapo kama malaika alisikia vilio vya wajameni. Alibadilisha radha ya hali ya hewa kutoka kuwa ya jua kali hadi hali ya mawingu. Baridi kali la kupalilia kilimo cha watoto likatanda majumbani. Wakulima wakaona ndio muda wa kupanda vyema mbegu zao, lakini siku hii pia ilipita salama bin salmini. Kisha ya tatu na mwisho, juma la kwanza likawa limeandikwa katika historia tangu kufa kwa aliyekuwa mkufunza jasusi na muuaji wa kupitiliza ambaye aliwalea akina XIOMARA. Ardhi ilipokea mwili wa Don Miller ambaye alizikwa katika makaburi yanayopatikana Venda, katika eneo ambalo anaishi Faza Gribati. XIOMARA na wenzake waliona kama wakimzika katika eneo lile ndio itapendeza zaidi kuliko kumzika katika mji wa Viper. Na walihitaji kuwa karibu na vipenzi vyao ambavyo sio Doni tu Miller pekee aliyekuwa amezikwa katika eneo hilo, bali pia Misian pamoja na Daniela pia walizikwa pembeni ya kaburi la Don Miller. Ulikuwa ni msiba mzito kwao, msiba ambao kila mmoja ulimdondosha machozi. Ilifikia hatua hadi Father alizimia kutokana na maumivu makali ambayo alikuwa anayapitia. Alishindwa kutazama jinsi mfalme wake wa maisha ambaye alikuwa akimpa mbinu mbalimbali za kupambana amepoteza maisha. Alishindwa kutazama mwili wa Daniela, mrembo ambaye alikuwa ni kama mshikaji wake kwa nyakati zote walizoishi pamoja, wakiwa unaingizwa katika kaburi. Father Gilbert, XIOMARA na Jamara hawakuamini kama kweli macho yao yalikuwa yameshuhudia makaburi matatu yakiwa na miili ya watu ambao waliwapenda na kuwathamini. Licha ya Don Miller kuwa ni mtu hatari na mwenye kuogopa kwa muda mrefu, lakini bahati iliyoje ni kwamba msiba wake ulihudhuriwa na watu mbalimbali, hasa wale watumishi wakuu wa makanisa kutoka katika miji mbalimbali. Kutokana na kusambaa kwa taarifa kwamba Don Miller amefariki, hata askari walifika katika siku ya kumpumzisha mwili wake marehemu. Miongoni mwa watu ambao walikuwa wamefika katika eneo hilo ni afisa. Yeye alikuja kwa lengo moja tu, kufuatilia ama kujua ni wapi XIOMARA anapatikana. Alifanikiwa kujua wapi XIOMARA anapatikana. Baada ya kupata taarifa, aliona ana kila sababu ya kufikisha kile ambacho alikuwa nacho mbele ya rais. Leo hii majira ya saa 5 asubuhi alikuwa katika ofisi yake tayari kwa mazungumzo yake na ili wajue wanafanyaje kuhusu XIOMARA. Inasemekana kwamba alishajitenga na kila kitu katika ulimwengu. Hakutaka tena kuendelea na mauaji. Alisema afisa kwa kumtizama rais ambaye alikuwa ameshika dirisha, macho yake yakiangalia idadi ya waandamanaji ambao walikuwa wanaendelea na maandamano. Kwa hiyo umechukua maamuzi gani? Rais aliuliza, kisha kama amegeuka na kumtizama afisa aliyekuwa amekaa katika kiti. Kwenda kuzungumza naye ili nishirikiane naye. Tunahitaji kujua chipu iko wapi. Anaweza kuwa tayari na kusimama upande wetu. Sina hakika, ile naona kabisa kama vile atakuwa na wepesi wa kukubali katika hilo, maana siku ambayo alikuwa anazikwa Don Miller nilimwona akiwa ameshika mchango wa kaburi lake. Alilia mno na hisi kuna kitu ambacho kilikuwa kiko mbele yake na sio bure. Sawa, nimekuelewa. Na vipi kuhusiana na Inspector King, imekuwaje? Hukumu na hisi itasoma kesho. Baada ya hapo atakaa jela kwa siku 2, kisha siku inayofuata atanyongwa.
Kwa jinsi ambavyo unaona, unahisi kwamba anaweza kuchomoka? Rais akauliza. Asilimia ni chache sana. Watu wa haki za binadamu wameingilia kati na bahati mbaya sana yule shahidi bado anasisitiza kupewa haki yake. I mean, mtu ambaye amejeruhiwa. Afisa alisema. Kimya kilipita katikati yao mithili ya sehemu iliyoko imepita shetani hivi. Kila mmoja alimtazama mwenzake. Rais alionekanika kama alikuwa na jambo anataka kuzungumza, lakini kichwa chake hakikuwa tayari kufanya hivyo. Aliishia kugonga gonga tu meza kwa vidole. Kwa hiyo naomba nikuache ili nikaongee na Xiomara kama inawezekana, alisema afisa huko akiwa anajiinua na kutaka kuondoka katika eneo lile. Kuna kitu usiku kama sio wa leo basi siku ya hukumu tutazungumza, alisema rais huko akiwa anampa ruksa afisa kuondoka katika eneo lile. Mguu wa kulia wa afisa ulikanyaga ardhi kisha wa kushoto ukafuatia, lakini alipofika mlangoni kichwa chake kilirudisha kumbukumbu kumhusu Mirigeti. Akasema, na vipi kuhusu Mirigeti? Akauliza kisha aligeuka. Hilo swali nikuulize wewe. Nahisi kama yupo katika mikono ya Gray. Nina wasiwasi na hilo, maana mara ya mwisho nilimtuma kwenda Gold Vibe lake. Kabla hajamalizia kuzungumza simu yake iliita. Alitoa na kuitazama, aliona ni namba ya askari ambaye alikuwa akimfahamu. Yes, come, alisema mara baada ya kupokea simu. Mkuu, nakuomba mara moja katika daraja la Vilon. Mzungumzaji aliyeitwa Karim alisema, kuna nini? Gari ya Mirigeti imekutwa hapa na mwenyewe yuko pembezoni mwa mto. What? Gari yake na mwenyewe? Hebu nakuja sasa hivi. Yes, nakuja. Afisa alisema huku akiwa ni mtu ambaye alikuwa amechanganyikiwa asielewe azungumze kitu gani. Hakutegemea kama angepewa taarifa kama ile, taarifa ambayo ilienda kuibua wasiwasi katika moyo wake. Aliona anapaswa kuchukua maamuzi ya haraka mno ili kufika katika daraja la Viron. Daraja hili lilikuwa likiunganisha mji wa Rugala pamoja na kitongoji cha Gold Vibe. Ili mtu aweze kufika Rugala, kama akitokea Gold Vibe basi ilikuwa ni lazima apite katika eneo hili. Lilikuwa ni eneo ambalo linasifika kwa ajali nyingi sana. Haikuweza kupita wiki mbili bila kusikia gari limeacha njia na kuingia mtoni. Licha ya kuwa na kingo za kutosha pamoja na kutenganishwa na barabara nne, lakini bado ajali zilikuwa hazikauki katika eneo hili. Kuna nini? Akauliza rais. Nitakuja kukupa ripoti kamili, acha kwanza niwahi, alisema afisa huko akiwa anaficha ukweli kwa makusudi kabisa. Alihofia kumpa rais mkanganyiko wa taarifa. Alijua kwamba huyu ni mtu mkubwa na mwenye cheo kikubwa cha kuiongoza nchi, hivyo anatakiwa kupewa taarifa ambazo zimekamilika na zenye ushahidi wa kutosha. Twende Venda, msikilizaji. Jua la jioni lilikuwa likimgonga Xiomara ambaye alikuwa amesimama juu ya kilima kidogo hivi ambacho kilikuwa kipo maeneo makaburi alipozikwa Don Miller. Alikuwa akitazama maeneo mbalimbali ya mji ule ambao ulikuwa umepakana na miji mingine iliyotengana wa bunge. Mkononi mwake alikuwa ameshika kidani ambacho kilikuwa na tatuu ya nge. Muda wote alikiangalia kidani hicho huku akiwa ana hema mno. Kilikuwa ni kidani ambacho alikiokota kutoka kwa kijana ambaye alijiua na bomu siku ambayo alitaka kumwokoa Don Miller. Na alikuwa anahitaji kujua ni kundi gani ambalo lilikuwa linatumia ile alama ya kidani. Aliwaza na kuwazua lakini hakupata jibu kamili. Akiwa katika msongo wa mawazo alikuja Father Gilbert ambaye aliongozana na Farida aliyekuwa amembeba mtoto. Umekaa hapo kwa muda mrefu? Father Gilbert aliuliza, sauti yake ilimshtua Xiomara ambaye aligeuka na kuhema kidogo na kusema, "Oh Father." Naam Xiomara, unaonekana ni mtu mwenye mawazo sana. Yeah, acha tu. Unajua nawaza ni wapi naweza kumpata Rosie? Na hicho kidani cha nini? Hebu nione. Farida aliuliza huku akiwa ananyosha mkono wake kupokea kidani. Xiomara ilimbidi kumkabidhi kidani kile ili naye apate kutazama kama angeweza kungamua kile kidani. Nge nge nge. Farida alisema huku akiwa anajaribu kuvuta kumbukumbu. Unajua ni akina nani? Kuna mtu anaitwa Fabian. Alikuwa na kidani kama hichi na nililala naye nakumbuka. Anapatikana wapi? Aoe. Okay. Tunahitaji kwenda kumtafuta muda huo. Huyu atatuambia ile kundi linapatikana wapi. Xiomara alisema kwa hasira sana kwa kumtazama Father ambaye alikuwa anataka kusema jambo hivi lakini akasita. Alifahamu kama mabinti wale walikuwa na hasira, walihitaji kulipiza kisasi cha mtu ambaye walikuwa wakimpenda. So tunaenda nao au? Farida kama ameuliza kama anaenda sasa au vipi? Kwanza nihakikishe unajua wapi anapatikana huyo mtu. Akauliza Xiomara kwa msisitizo. Ndio, ni mtu wa totozi sana. Anapenda sana chini lafa huyu. Farida alisema, hali ambayo ilifanya wenzake waangue kicheko. Mara baada ya kucheka aliendelea. Anapatikana sana kasino. Kwa hiyo hata tukienda Dove Casino tunaweza kumpata. Yes, tena itakuwa rahisi sana ise. Alisema Farida huku akiwa anaweka sawa mtoto wake.
XIOMARA akatabasamu akarudisha macho katika mkono wake wa kulia ambao ulikuwa na saa. Alitazama ilikuwa saa 12:30 akajisemea moyoni, tuna dakika 20 za kujiandaa kwa kila kitu. Mtoto utamwacha Faza pamoja na Jamara. Sisi tunatakiwa kwenda kumpata huyo Fabian, alisema XIOMARA. Okay, poa. Farida aliunga mkono kile ambacho kilikuwa kimeongelewa, akarudisha macho kwa Faza na kusema, kuna muda unastaafu na kurudi tena katika kazi endapo tu familia yako ikiingia rahani ama kuuawa kabisa. Kisasi kimeandikwa kuwa ni halali kabisa. Acha tumuonyeshe Urozi sisi ni nani. Father ajibu nini zaidi ya kuweka tabasamu tu? Ingawa kile ambacho kilikuwa kimetokea hakukipenda, lakini hakuwa na jinsi, ilibidi akubaliane nacho kutokana na historia fupi ambayo alisimuliwa na kuhusu Rosie. Kuanzia usaliti wake ambao alikuwa ameufanya katika siku ya kutaka kuiba gari la dhahabu, kutaka kumuua mtoto wa Farida, kuua watu wa karibu na Don Miller na mwisho Don Miller mwenyewe. Aliona anapaswa kuwapa ruksa ya kumtafuta popote alipo. Aliona anatakiwa kuwaunga mkono vijana hawa kwa hali na mali ili zoezi liende vizuri na sio kuwawekea vinyongo kwa namna yote ile. Mara baada ya mazungumzo ya hapa na pale, kina XIOMARA waliingia ndani ambako walijiandaa na kubeba mitutu ya kutosha na kuvalia nguo za kikazi kazi kabisa, kisha waliwaaga wenzao. Kilichofuata ilikuwa ni Farida kutumia dawa yake vizuri na nyingine akaiweka katika matiti yake, hii ili itakapokuwa ameanza kuzidiwa basi aweze kuitumia tena. Waliondoka mahali pale huku akiwa anatumia usafiri wa gari la Faza Gilbert ambalo alikuwa akipakiza nyanya na mboga mboga muda ambao alikwenda kuwapatia watoto yatima. Basi bwana, twende ndani ya Gold Vibe. Rosie hajarudi mpaka muda huu? Ndio, nadhani anafuatilia, maana si unajua ni kitu ambacho unatakiwa kutumia akili sana hadi unakamilisha. Okay, nimekuelewa. Alafu Shebi, tayari pedi umeshazipakiza katika gari? Ndio Agley. Kila kitu kinakwenda sawa, na nilikuwa naongea na vijana kwamba kesho zianze kuingizwa mtaani kugawiwa, tayari watu wameshatangaziwa tayari. Tutegemee hela ambazo zitakuwa sio chache. Kwa hiyo uvumbuzi wa dawa umepanga ufanyike nini? Ni wewe tu nakusikiliza. Kila kitu kipo tayari na tunaenda kuwa matajiri wa kutupwa ise. Dawa ziko hapa, let me see. Yalikuwa ni maongezi ambayo yalikuwa yamefanyika katika eneo la maabara ambapo Agli alikuwa amekaa na Shebi. Walikuwa wakipanga juu ya kusambaza pedi ambazo zilikuwa zinaingizwa mtaani kama ambavyo walikuwa wamepanga. Walidhamiria kusambaza ugonjwa, walidhamiria kuleta janga katika nchi ya Haroe na dunia kwa ujumla. Janga ambalo hakuna ambaye angeliweza kutoka akiwa hai, sio wanawake ambao wangeweza kutumika kama sehemu ya ugonjwa huu wala wanaume, kwani wote hawa wangelikuwa waathirika kwenye nyakati tofauti tofauti, huku mambo mawili yakiwa yanaongoza. Jambo la kwanza ilikuwa ni kutengeneza tatizo kisha utengwe muda maalum wa kujifanya wanatafuta suluhisho la tatizo hili, na mwisho wa siku suluhisho lipatikane. Kupatikana kwa suluhisho hili lingeenda sambamba na kukamilika kwa jambo la pili ambalo lilikuwa ni kuuza dawa ndani ya mji wa Haoe pamoja na maeneo mengine ya nchi ya Mgao. Mwisho kabisa Agley achukue madaraka kama ambavyo alikuwa amepanga. Hawa ndio marafiki waliokuwa wameshibana katika mikakati, walijua kusuka na kufumua kila mbinu. Pindi dhamira ya jambo fulani ikiwa mbele yao, basi walihakikisha kwamba wangefanikiwa iwe usiku ama mchana, na hakuna kitu ambacho kingeweza kuwazuia. Tangu wakiwa vidudu walisoma pamoja, wakacheza pamoja, na kila mmoja alimfahamu mwenzake. Wakati Shebi akiingia katika udaktari, ndio nyakati ambazo Agli aligeukia upande wa siasa. Ingawaje alikuwa haifahamu vizuri siasa, lakini kwa kuwa alizaliwa katika upande wa siasa, ile babake alikuwa ni kiongozi, basi aliona naye anapaswa kuchukua mikoba hiyo. Harakati za kisiasa alianzia tangu akiwa yuko katika shule ambako aligombea ubunge wa darasa. Alipofika chuo pia alipata urais na mwisho alihamishia harakati hizi katika maisha halisia. Alianza kuzungushwa katika matamasha mbalimbali ya kisiasa hata kabla babake ya kufariki. Ukomavu ukamwingia, akazijua mbinu za wanasiasa. Mwisho wa siku raia wakamkubali na leo hii amekuwa waziri mkuu. Licha ya kuwa baba wa watoto wawili na mume wa mke wake, mara zote amekuwa ni mtu ambaye hashindi sana nyumbani. Kutoka kwake ilikuwa ni suala la kawaida tu. Alipoulizwa na mke wake, hakuna ambacho alikuwa akielezea zaidi ya kwamba anakwenda katika majukumu ya kikazi ama rais amemtuma kwenda sehemu fulani. Sarafina Agrey Maratu alikuwa ndio mke halali wa Agrey. Alikuwa ni mpole asiyependa makuu, mrembo aliyepatikana katika shindano la warimbwende wa taifa miaka 10 iliyopita. Aliingia katika mahusiano na Agrey kisha akampatia watoto wawili, wa kike na wa kiume. Mrembo huyo hakupenda kujikweza, muda mwingi alikuwa Mume wake kuto kujihusisha na mambo ya hovyo, badala yake alimtaka kuwa kiongozi bora, lakini hakuweza hata kusikia. Alikuwa sikio la kufa. Kuna dawa ambayo ilifanya kazi kwake. Siku hii akiwa nyumbani kwake sebleni, ghafla aliona kama geti linafunguliwa kwa nje. Hakufahamu ni nani ambaye alikuwa akiingia. Macho yake akayahamishia hadi katika geti lile ili kutazama. Aliona gari ikiwa na bendera ya rais ikiingia. Alijawa na wasiwasi kidogo, maana haikuwa kawaida kwa rais kuingia mahala pale bila uwepo wa mume wake. Alitafakari bila hata kupata jibu. Mwishoni aliinuka kisha kama amekwenda kufungua mlango, akatoka zake nje. Rais alisogeza gari hadi eneo la maegesho akasimamisha kisha akashuka. Alikuwa yuko peke yake bila hata walinzi ama mtu wake wa karibu, kitu ambacho kilizidi kumchanganya mno Sarafina. Habari mheshimiwa, alisalimu kwa kunamtizama. Nzuri, mume nimemkuta? Hapana. Sio mkaaji sana, lakini naomba ukae naye chini. Mwambie kwamba nchi inajengwa na watu wenye uchungu na nchi yao. Asitake nichukue maamuzi magumu ambayo sikutaka kuyachukua. Alizungumza rais kisha karudi tena katika gari na kuondoka mahala pale. Sintofahamu na mshangao ulikuwa kwa Sarafina. Hakuelewa kabisa kwa nini ameambiwa maneno kama yale ambayo yalikuwa yanamuumiza kichwa. Aligeuka kulia na kushoto huku asiamini kama kweli yule ambaye alikuwa yuko mara pale muda mfupi uliopita ni rais. Mume wangu kuna nini ambacho anafanya hadi rais aje hapa kwangu? Kwa nini ameniambia maneno kama haya? Kuna nini? Alijiuliza, lakini majibu yaligoma kabisa kumfikia kwa wakati ule. Akarudi tena ndani akacheza simu yake kwa sekunde kadhaa. Alikuwa akitafuta namba ya mume wake. Pindi alipoipata alipiga simu, iliita kwa baadhi ya sekunde kisha ikapokelewa. Mke wangu, uko wapi? Ikulu nazungumza na rais. Agrey alisema asijue anazidi kujifunga. Usinifanye mimi ni mtoto mdogo, sijui kama unanisikia. Kuna nini baby? Rais ametoka hapo muda sio mrefu, na alichokizungumza ni kwamba nchi inajengwa na watu wenye uchungu na nchi yao. Sasa basi, kama kuna kitu ambacho nakifanya huko nje, tafadhali achana nacho, pambana na nchi, alisema Sarafina, lakini maongezi yake hayakujibiwa kwani simu ilikuwa imekatwa. Agrey hakuonyesha kama alikuwa anataka kuzungumza zaidi kuhusu kile ambacho alikuwa ameambiwa na mke wake. Alikipuzia. Akiwa katika mabala anaonyesha baadhi ya dawa, arudisha simu katika mfuko wa suruali kisha akamtizama Shebi. Mzee, tunatakiwa kufanya haraka mno. Naona kama kuna kitu ambacho hakijakaa sawa, alisema. Kwa nini? Rais ametoka nyumbani kwangu na inasemekanika kwamba amemchimba sana mkwara. Vipi wale mbu? Wanafanya kazi kwani? Kila kitu kipo sawa. Unachotakiwa ni kupata ratiba ya rais tu. Tujue atakuwa na ziara katika maeneo gani. Mbona issue simple tu, yani ishaisha kabisa. Kwa hiyo kuna ambao umewaingiza mtaani tayari ama? No. Ni kwamba wapo ambao kuanzia kesho nitawapeleka mtaani ili tufanye kama ambavyo tulikuwa tumekusudia. Well done. Na ndio maana kukubali sana Shebi, unajua. Hakumaliza kile ambacho alitaka kuzungumza, aliingia Rosie ambaye aliweka tabasamu. Wote walimtazama Rosie, waliona Rosie akiwa amevaa kitopu ambacho kilikuwa kimeacha eneo kubwa la mwili wake wazi. Kitopu cha pinki kiliziba eneo la matiti pekee, huku eneo hilo pia likiwa limechanwa na kufanya ngozi yake kuonekana. Chini alikuwa amevaa bikini kama ambavyo alikuwa amezoea. Agrey alimeza funda kubwa la mate. Rosie alitambua hilo. Uso wake ukazidisha tabasamu. Sasa kina Shebi wakatamani kujua nini binti yule alikuwa anataka kukizungumza, maana hakuwa mtu wa kutabasamu. Kuna nini? Akauliza Shebi. Kazi ambayo umenituma tayari nimeshaifanya. Nimempa dawa ambayo imemzidishia kuoza ghafla na anaonekanika kabisa kwamba alipata ajali. Rosie alijibu huku akiwa anapiga hatua hadi sehemu ambayo alikuwepo Agrey, akamvuta tai yake vyema na kutaka kumpiga busu. Agrey akapeleka mdomo wake pembeni, ila hakuweza kumfanya Rosie asipate kile ambacho alikuwa akihitaji. Walipigana mabusu mbele ya Shebi ambaye alishangaa. Kwani waishakuwa wapenzi? Alijiuliza ndani ya moyo wake bila hata kupata jibu kamili. Huyu ndio Rosie bwana, Rosie Key, Rosie Mafunguo. Aliwawakilisha wanawake wote ambao wanajua kucheza na fursa mjini. Alikuwa akihitaji kujiweka karibu na Agrey. Alijua ya kwamba asipojiweka na Agrey maisha yake angelikuwa yako rehani, kwani angelikuwa ni kama kibaraka tu wa kutumwa huko na kule. Tamaa ya kuwa na pesa ikamwingia shetani, akamwambia kwamba anahitaji kufanya jambo ili iwe rahisi kwake kupata pesa ambayo alihitaji, hivyo ili awe na nafasi ya msingi ni lazima ajiweke karibu zaidi na Agrey. Wazo hili alilipata wakati akiwa anatoka kuweka mwili wa Milgate na hivi sasa amerudi. Alichokuwa akikihitaji ni kimoja tu, kuhakikisha kwamba anafanya mapenzi na huyu mtu ili aanze kumteka taratibu na mwisho akamilishe azima yake. Alijua wanaume wanapenda nini naye anatakiwa kutoa nini. Alikuwa akihitaji ni mali, alikuwa akihitaji kuongoza kile ambacho kilikuwa kikifanyika na huyo mtu. Ingawa ilikuwa ni kazi ngumu, lakini kwa kuwa alikuwa katika kikundi kilichokuwa kimeshiba kila aina ya mbinu, Kwake ilikuwa ni rahisi sana kujua namna gani anaweza kumfanya. Wakiwa katika busu, Rose alipitisha mkono wake katika suruali ya Aggrey na kushika karoti. Shebi mara baada ya kuona mambo yanaanza kuharibika ilibidi awapishe, huku akiwa nadhani kwamba walikuwa ni wapenzi wa muda, kumbe mwanamke alikuwa anahitaji kukamilisha wazo lake tu. Shuga sukari ya Zuchu wakarambishana bwana. Wakaonyeshana utamu ambao ulifichwa katikati ya mapaja yao. Kila mmoja alimfurahia mwenzake kwa jinsi ambavyo walikuwa wamepeana. Unajua bado jamaa wanataka kumtumia Xiomara katika kuzuia hii project isiendelee, alisema Agrey mara baada ya kuramba asali ya Rose. Ops, kwa hiyo tunafanyaje bana? Namjua Xiomara anaifahamu vizuri sana kompyuta na anaweza kuzima kila kitu. Kuhusu kusambaa kwa ugonjwa, hii ni swala ambalo haliwezi kabisa kuzuilika, lakini hapa katika kuzalisha hizi dawa hizi, maana kama akinasa mfumo wa database hakuna kitu ambacho tunaweza kukipata. Sijui hata inakuaje, kwani wewe uliamua vipi? Akauliza Rose kwa anamtazama Agrey. Nitakwambia. Agrey alizungumza kisha kama ameokota suruali yake na kuondoka katika eneo lile. Uso wake haukuacha kuweka tabasamu maana aliokota dodo katika mnazi. Wakati Agrey akiwa anatabasamu, Rose aliumiza kichwa juu ya kile ambacho alikuwa ameambiwa. Kwake aliona anapaswa kulichukulia jambo hili serious ili aweze kuwa mshindi wa kile ambacho alikuwa amekipanga. Akiwa amesimama anamtizama Agrey ambaye alikuwa akipanda ngazi kuelekea juu ili atoke katika eneo lile. Kichwa chake kilipiga hesabu za haraka mno. Hesabu ilikuwa namna ya kuzidi kumchanganya na kumteka Agrey. Alikuwa anataka kuzidisha vita kati yake na Xiomara ili iwe rahisi pale ambapo anataka kumsaliti. Moyoni akasema kama bado anamtaka Xiomara ili akamilishe mambo yake, basi huu ndio muda mzuri wa mimi kumuua mke wake, kisha kesi ikawa kwa Xiomara. Alifikiria kidole chake ikiwa kinapita katika pua yake na kugusagusa hivi. Alipandisha nguo zake juu ya mwili kisha akapiga hatua mbili tatu, lakini bado hakuacha kufikiria. Nifanyaje sasa? Ndio natakiwa kumuua mke wake, maana najua kabisa kwa kuwa familia yake itakayopoteza maisha, mtu pekee ambaye nitakuwa namjali ni mimi. Ndio atanipa nafasi ya maisha na kujua kwamba nampenda, kumbe napanga mipango yangu tu, hata kama sitafanikiwa kumuua, lakini pesa ambazo zitapatikana tutakuwa tunatumia wote. Alijiwazia na sasa aliona yuko sahihi kabisa kwa kile ambacho alikuwa amekipanga. Nahitaji kujua mfumo wa ile nyumba upo vipi. Ndio natakiwa kujua. Safari hii alisema kwa sauti, kisha kama ameondoka na kumfuata Shebi. Twende Davu Casino. Milio ya risasi ilikuwa ikisikika kila sekunde, vitu mbalimbali hasa chupa za bia ambazo zilikuwa zikitunguliwa zilivunjika mno. Hakuna ambaye alikuwa akifanya hivi, ni wale wale vijana wa Don Mila, yani Xiomara na Farida. Walikuja kumtafuta mtu aliyekuwa anaitwa Faviana. Kwa kuwa walishazoeleka kwamba ni watu wa vurugu, basi Davu hakutaka mazungumzo nao zaidi ya kurusha risasi, lakini kutokana na ubora wa kina Xiomara walifanikiwa kumdhibiti. Walimweka chini yao kwa kumlaza chini ya sakafu. Maswali yakafuatia. Itakuwa unamjua Faviana yuko wapi? Alizungumza Xiomara huku akiwa amemkanyaga Davu shingoni, bunduki katika kichwa chake. Yupo King Valano. Davu alijibu huku akiwa anaugulia maumivu. Vijana wake ambao walikuwa wako pembeni walimtizama mkuu wao. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa amediliki kusogea karibu nao, maana walishapewa na kozi ya kufa mtu. Ya Hahoe au Rugara? Farida aliuliza kwa hasira. Anapatikana Hahoe. Oya Xiomara, beba hiyo kenge tuondoke nayo, alisema Farida. Xiomara kutaka kusubiri sana, alimbeba Davu katika eneo la bega huku akiwa amemfunga kamba, kisha alienda kumuingiza katika gari na safari ya kuelekea sehemu ambayo walikuwa wameambiwa iliwadia. Dakika 40 mbele walikuwa wamefika katika eneo lile. Faviana alikuwa akiishi kwenye moja kati ya nyumba ya kifahari mno. Ulikuwa ni mjengo wa kisasa haswa. Walipofika kila mmoja alitazama mjengo ule hadi waliutamani. Unaweza kwenda kugonga mlango, alisema Xiomara huku anamtazama Farida ambaye hakutaka mambo mengi. Alifungua mlango wa gari, akasogelea geti la nyumba ile na kubonyeza kitufe kilicho pembeni. Alikaa mahala pale akisubiri dakika moja mbele geti likafunguliwa na Favian akajitokeza. Pa, sauti ya ngumi ilisikika ikitua katika pua ya Favian. Naye hakuwa mchache, alitaka kupigana lakini bastola ilikuwa ipo katika eneo la kichwa chake. Kaa kwa kutulia malaya wewe, nitakumwaga ubongo, alisema Farida kwa hasira. Alimweka Favian katika target huku akiwa anamsisitiza kwamba kama angesubutu kusema jambo lolote ile basi angelipuliwa. Afanye nini ili hadi tayari ameshapewa mkwara dume? Ilibidi atulie hadi anaingizwa katika gari akiwa kimya mno. Mwisho gari likawa limewashwa ambapo walirudi Tena Davu Casino, wakamwacha Davu mara pale huku akiwa anamchimba mkwala kwamba asidiriki kusema jambo lolote. Lazima mauti ingemkuta kwa siku zijazo. Waliondoka katika eneo lile huku akirudi tena katika mji wa Venda ambako huko ndiko Fabian angesema ni wapi Rosie yupo, iwe anataka ama hajataka. Mpaka hapo msikilizaji, tuweke kituo katika sehemu hii hapa ya tano ya simulizi yetu. Usikose kuwa nami katika sehemu ya sita ni kujuze nini kiliendelea. Xiomara anatafutwa, mtunzi akiwa ni Sam Dafu, director wenu kutoka Simulizi Mix, ndo ambaye nakusimulia simulizi hii. Acha burudani iendelee. Karibu sana msikilizaji katika sehemu ya sita ya simulizi yetu nzuri iitwayo Xiomara anatafutwa msimu wa pili. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita pale Xiomara kutaka kusubiri sana alimbeba Davu katika eneo la bega lake huku akiwa amefunga kamba, kisha alienda kumuingiza katika gari na safari ya kuelekea sehemu ambayo walikuwa wameambiwa iliwadia. Dakika 40 mbele alikuwa ameshafika katika eneo lile. Fabian alikuwa akiishi kwenye moja kati ya nyumba ya kifahari mno. Ulikuwa ni mjengo wa kisasa haswa. Walipofika kila mmoja alitazama mjengo ule hadi waliotamani. Unaweza kwenda kugonga mlango, alisema Xiomara huku anamtizama Farida ambaye hakutaka mambo mengi. Alifungua mlango wa gari, akasogelea geti la nyumba ile na kubonyeza kitufe kilichokuwa pembeni. Alikaa mahala pale akiwa anasubiri. Dakika moja mbele geti likafunguliwa na Fabian akajitokeza. Sauti ya ngumi ilisikika ikitoka katika pua ya Fabian, naye hakuwa mchache, alitaka kupigana lakini bastola ilikuwa ipo katika eneo la kichwa chake. Kaa kwa kutulia mara wewe, nitakumwaga ubongo, alisema Farida kwa hasira. Alimweka Fabian katika target huku anamsisitizia kwamba kama angesubutu kusema jambo lolote ile basi angelipuliwa. Afanye nini ili hali tayari alikuwa ameshapewa mkwara dume. Ilibidi atulie hadi anaingizwa katika gari. Alikuwa kimya mno. Mwisho gari liliwashwa ambapo walirudi tena Davu Casino. Walimwacha Devi mahala pale huku akiwa anamchimba mkwara kwamba asidiriki kusema jambo lolote lile, lazima maiti ingemkuta kwa siku zijazo. Waliondoka katika eneo lile huku wakirudi tena katika mji wa Venda ambako huko ndiko Fabian angesema ni wapi Rosie yupo, iwe anataka ama hajataka. Tulikuwa tumeishia hapo katika sehemu ya tano msikilizaji. Tuna pamoja katika sehemu ya sita. Samdafu kwenye kalamu, director Owen kwenye mic, simulizi ni Xiomara anatafutwa. Katika sehemu ya tano tunaanzia ndani ya Lugara Police Station. Bruce alikuwa amefungwa katika chumba maalum ambacho kilikuwa kwa ajili ya mateso. Alikuwa katika eneo hili ili kusema ni nani ambaye alikuwa yuko nyuma yake akishirikiana naye katika mauaji ambayo yametokea miaka 20 iliyopita kumhusu James, mmoja wa wafanyabiashara ambao waliaminika sana kwa kipindi hicho. Ilikuwa ni yapata majira ya saa 2 asubuhi, kibaridi kilifunga pingu za muda mfupi na kuta za chumba hiki, huku kikiongozana na mshenga maarufu aliyekuwa anafahamika kwa jina la Kiza. Ghafla mlango ulifunguliwa na mwanga ulionekanika, kisha sahani iliyojaa chakula ilitupwa kwa ndani. Kwa nini umetupa chakula? Bruce aliuliza. Hakuna mke wako hapa. Kula ushibe, baada ya hapo maswali yanaendelea. Sauti ya mtu ambaye alifungua mlango ilisikika, kisha alifunga mlango na kuondoka zake. Njaa ilimkumbusha Bruce kwamba alikuwa anahitaji kula, vinginevyo angeweza kufa. Alikisogelea hadi alipokuwa amekifikia, huku akiwa amefungwa nyororo katika eneo la mguu wake wa kulia. Alichukua na kurudi tena nyuma hadi karibu na ukuta, akaweka kitako. Alianza kula chakula huku akiwa na hema mno. Ilikuwa ni alimanusura afe, maana alikula siku moja iliyopita akiwa kama sehemu ya adhabu ambayo alikuwa amepewa siku ile, ilimfanya ashindwe kula kabisa. Ndani ya kituo katika moja ya chumba kulikuwa na Detective Vainam, askari ambaye ndio alikuwa amekabidhiwa kesi ya Bruce. Aliendelea kuchezea laptop, ghafla mlango ukafunguliwa na askari wa kike aliingia. Kuna nini? Detective Vainam aliuliza. Mke Bruce amekuja kufuatilia kesi yake, ni mruhusu? Ndio. Sawa, aliitikia. Yule askari aligeuza zake. Dakika mbili mbele aliingia Naima ambaye alikuwa na sura yenye hasira hivi. Alipofika alikaa katika kiti na macho yake akatizamana na detective. Nini kinaendelea? Naima aliuliza mara baada ya salamu. Amekiri kwamba yeye ndo alimuua mume wako na yeye ndo ambaye alitelekeza watoto. Mungu wangu, Bruce, Bruce, Bruce. Naima alisema kwa hasira mno huku akiwa anapiga piga meza. Alichukia na aliumia sana. Moyo wake ulikuwa ukivuja damu mno. Kuishi miaka 19 bila damu yake, kitu hichi kilimuumiza zaidi. Tena kibaya ni kwamba mtu ambaye amesababisha yote ni yule ambaye alikuwa akilala naye kitanda kimoja kwa kuamini kwamba alikuwa ni mwema, kumbe hata hakuwa hivyo. Pole sana, detective alisema huku akiwa anainuka katika kiti chake na kwenda kumgusagusa Naima mgongoni ili aweze kupoa. Bado upelelezi unaendelea na kubaini nyuma yake kuna nani, lakini kuhusu kina Xiomara Ni kweli kama ambavyo vipimo vinaonyesha wale ni damu yako. Okay, asante, hakuna shida. Naomba niwahi kuanza mahakamani ili kufuatilia hukumu ya Inspector King. Na alisema kwa kinabadilisha mada, alitoa leso yake na kufuta machozi. Ops, kumbe ni leo? Ya, ndio. Sijajua itakuwaje, ngoja niondoke. Bye. Alimwaga kisha akambeba kila kitu ambacho kilikuwa kinamhusu na safari kuelekea katika mahakama kuu ya Rugara ambako kesi ya Inspector King ilikuwa ikiendelea ianza. Alitembeza gari kwa mwendo usiokuwa kawaida mno. Alitaka kuwahi katika eneo lile ili kujua ni nini hasa ambacho kilikuwa kinaendelea. Lakini bahati haikuwa upande wake, kwani alifanikiwa kufika katika eneo la mahakama, lakini alikuta tayari kesi ilikuwa imeshaanza. Hivyo ilibidi asubiri nje ambako kulikuwa kuna waandamanaji wakiwa na mabango yao. Alikaa nje kwa zaidi ya masaa mawili huku akiwa na hamu ya kutaka kujua ni nini hasa ambacho kilikuwa kinaendelea. Dakika 40 mbele alitoka Inspector King akiwa amevishwa nguo za magereza huku mikononi mwake akiwa na pingu. Nyuma yake kulikuwa kuna askari zaidi ya 20 ambao walikuwa wameshika mitoto. Kila mmoja alienda kulia na kushoto, wengine walipita mbele yake kumzunguka. Sauti za waandamanaji ambao walikuwa wako nje ya mahakama hawakuacha kumzomea Inspector King huku akisema kwamba kufa mwanaharamu wewe, kufa mwanaharamu wewe. Sauti hizi zilimfika Inspector huyo ambaye tayari hukumu ya kifo ilikuwa mbele yake. Hakimu alisimama katika sheria ambapo Inspector King alikutwa na hatia kwamba amehusika katika kitendo kisichokuwa cha kiungwana cha kumkata viungo mlemavu wa ngozi. Ilikuwa ni hukumu ambayo watu wengi hasa askari ambao waliwahi kufanya kazi ama kuwa chini ya Inspector King iliwatoa machozi, lakini wangefanyaje kama ushahidi ulikuwa mbele ukitolewa na mtu ambaye amejeruhiwa? Walidondosha machozi na mwisho walimuona mwenzao akiingizwa katika gari na kuondolewa katika lile eneo. Pumzika kwa amani Inspector King. Najua wewe sio mkosefu, lakini umekuwa ni sehemu ya watu wenye faida katika hili taifa. Ilikuwa ni sauti ya Karina ambaye alikuwa amesimama na familia ya Inspector ambayo ilikuwa iko mahala pale pia. Mke wake na mtoto wake wa kike wa miaka 10 alishuhudia baba yake akiwa anapandishwa katika gari huku akiwa anafahamu kwamba siku mbili hizi zijazo basi angenyongwa. Maumivu yaliwaandama, walitamani alau muda urudi nyuma ili wapate kuona namna ambavyo Inspector King alikuwa ameshiriki katika tukio ambalo linasemekana, lakini hawakuweza. Muda uliwathibitisha kwamba yeye ni ukuta, yeye ni maji ambayo hayaruhusiwi kabisa kumwagwa kwa namna yote ile. Mama, ina maana baba sitamuona tena. Binti huyu alizungumza huku akanangua kilio. Mama yake naye hakuacha kulia, maana aliona na kwenda kuwa katika wakati mgumu mno kwa kutokea katika maisha yake. Alimfahamu mume wake ni mtu aina gani. Alikuwa anamjua kuanzia ukucha hadi unywele. Alifahamu pia ubongo wake ulikuwa unawaza nini. Nyuma ya hukumu hii ama kesi kwa ujumla, alihisi kama si kuzani kwamba kulikuwa na mkono wa mtu ambaye ni kigogo amehusika. Nitakukumbuka, lakini inaumiza, inaumiza King. Alijisemea ndani ya moyo wake huku machozi yakiwa yanamdondoka. Mrs. King, sauti nzito ya kiume ilisikika nyuma yake, ilibidi ageuke ili kumtazama ni nani. Macho yake yalikutana na sura ya afisa ambaye alikuwa ameweka leso usoni huku akiwa anafuta machozi. Mume wangu anaenda kunyongwa, anaenda kunyongwa King. Mbona hana kosa ambalo amelifanya? Aliuliza Mrs. King huku akiwa anapata kumbato kutoka kwa afisa. Machozi na kilio cha kuiki kiliambatana katika mwili wake. Alikuwa akitetemeka mno, kichwa chake kilipandisha joto kutokana na kulia kwake. Usijali, nimekuja hapa, naomba tuondoke wote. Tunaenda wapi ikiwa mume wangu anakwenda kunyongwa? Basi na mimi naombeni mninyonge tu kama mnasema kwamba eti mume wangu ni amefanya hili kosa. Ninyongeni basi. Calm down, listen to me. Akamwambia kwamba tulia nisikilize. Afisa alisema kisha kama amembeba mtoto wa Inspector King aitwaye Nia, kisha kama ameongozana hadi katika gari lake ambapo aliondoka. Matukio hayo yote alionwa na Naima ambaye moyo wake uliumia sana. Alikumbuka mbali jinsi ambavyo mtoto wa Inspector King alikuwa amebebwa na afisa, alihisi yule ndo Jamsi amembeba Kim. Alijikuta akiwa na hema kwa nguvu. Hakuwa na jinsi, aliwasha gari lake na kuondoka katika eneo lile, lakini kichwani mwake kulikuwa kuna mawazo kwamba anatakiwa kuendelea kuwafuatilia akina XIOMARA hadi awapate, huku akiacha kesi yake mikononi kwa polisi. Twende ndani ya venda, msikilizaji. Uji wa ulezi ulikuwa unachemka katika jiko ambalo lilikuwa limewekwa nje ya nyumba ya Father Gilbert. Pembeni ya jiko hili kulikuwa kuna XIOMARA ambaye alikuwa ameweka kisu jikoni huku akisubiri kipate moto. Farida alikuwa ndani akimnyonyesha mtoto huku Fabian akiwa amefungwa kwenye nguzo ya nyumba ile tangu jana usiku. XIOMARA alikuwa anatazama kisu hadi kilipokuwa kimekolea moto vizuri, kisha alimuita Farida ambaye dakika mbili mbele alitoka nje akiwa na mtoto. Hey, hebu mrudishe mtoto basi ndani, XIOMARA alisema. Alijua kitu ambacho kinakwenda kutokea ni unyama uliopitiliza kwa Fabian ambaye alikuwa akihema mno. Farida bila kupinga alimrudisha mtoto ndani kisha alirudi tena nje. Uji upo tayari, muda wa maswali na majibu hapa. Alizungumza Xiomara kisha akawa amepiga hatua hadi sehemu ambayo alikuwa amefungwa Fabian, akamtazama usoni. Fabian alionekana ni mtu mwenye wasiwasi mno, maana hakuacha kutetemeka. Alikumbuka viapo ambavyo alikula kwa Agrey na kile ambacho alikuwa kinataka kutokea. Vilikuwa ni vitu vile tofauti kabisa. Mzee, unajua kwa nini tangu jana tumekufunga tu hapa alafu hujafanya lolote lile? Akauliza Xiomara kwa ana mtoa kitambaa mdomoni. Niache bwana. Fabian akaongea kwa kufoka. He? Kwa hiyo unatufokea sisi ndio? Farida, mbwa wako anabweka huko. Xiomara aliongea kwa dharau kwa kunarudi kinyume nyume. Kasemaje kwani? Namuuliza kistaarabu lakini anaongea kishamba sana. Bro, unatuchukuliaje labda? Xiomara alizungumza. Akasimama kurudi kinyume nyume kisha alipiga hatua za kawaida hadi sehemu ambayo alikuwa Fabian. Akamtomasa katika tumbo lake na kusema, anaonekana kuwa na njaa, njoo umpe chakula. Kauli ilienda sambamba na kitendo cha Farida kutoa uji kwa bakuli la bati kisha akapiga hatua hadi alipo Fabian. Alimlazimisha kunywa uji ule pasi na kupoa. Licha ya Fabian kujaribu kukataa kunywa kutokana na joto kali ambalo alikuwa akilihisi, lakini ilifikia hatua alikunywa kwa kulalamika na kufa. Unakufa, unakufa. Xiomara aliongea kwa anacheka mno. Kwa mara ya kwanza naona mwanaume akiwa analia kama demu. Farida aliangua kicheko. Mwenyewe ndo anashangaa sasa hapa. Braza, ubwabwa nini? Mbona alialia tu? Xiomara alisema kwa kejeli. Akarudi tena nyuma hadi jikoni na kutoa kisu ambacho kilikuwa na rangi nyekundu. Alikijaribu kupitisha eneo la shavu lake la kulia, joto kali likamkumbusha asisubutu kugusanisha na ngozi. Hii sasa yenyewe, alisema na kupiga hatua hadi sehemu ambayo alipo Fabian, kisha akasema, sikia mjuba, mimi sinaga mambo mengi wala nini, ila nachotaka kujua ni kwamba wapi naweza kumpata Rose. Ni hilo tu mwanangu. Kimya kikapita, Fabian hakudiliki kusema. Kwaona nigomea? Xiomara kauliza kwa mara ya pili. Labda nataka swali ya ndio au hapana. Si ndio mjuba? Farida kama amedakia. Achana naye. Mjuba, hebu tuambie basi unataka nini? Xiomara kaongea kwa dhihaka. Maisha yao wakiwa wawili katika kazi walipendelea sana kulitumia neno mjuba. Neno hilo kwao lilikuwa linawapa nguvu mno. Walikuwa wanaliona kama sehemu ya silaha yao mara zote sana. Kwa hiyo mjuba, umegoma kabisa kuniambia au sio? Si unasema tu bwana anapatikana Ndimba Unye, halafu mbona simple tu au wewe uone? Xiomara kauliza. Fabian alikaa kimya huku mdomo wake ukiwa unaonekanika ukitaka kuzungumza hivi. Sio kwamba hakupenda kusema ukweli, lakini bado maumivu makali ya kunyoshwa uji wenye joto kali sana alikuwa hapo katika mdomo wake. Kuchelewa kujibu ilikuwa ni kosa kama raia kuingilia msafara wa kijeshi ulioko katika mazoezi. Hatimaye kisu kilitua katika eneo la shavu lake la kulia na kukandamizwa kama dakika moja hivi. Pindi kilipotolewa ngozi ilibakia katika kisu kile, huku kidonda kikubwa kikiwa kipo katika shavu la Fabian. Oya mjibu, nataka swali jingine. Farida, nakusikiliza. Xiomara alisema kwa dharau kwa akiwa anacheka, kisha akamrudisha tena kisu katika jiko ili kipate moto. Mjibu, unatakiwa useme ukweli tu. Farida alizungumza kwa upole hivi, akapiga hatua hadi jikoni ambako alichota tena uji na kurudi kwa Fabian. Umeona, sisi ni watu wema mjuba, yani tunakupa na uji kabisa ili unywe ushibe alafu useme ukweli. Hebu niambie wapi Rose yupo? Kitu rahisi tu sana. Farida aliuliza. Yaani maswali ambayo tunamuuliza huyu mjuba, yani kama ingelikuwa ni katika chumba cha mtihani, haki jamani angepata 100. Ila nimegundua kumbe kuna wanafunzi wengine bwana kupata zero kwao ni furaha. Xiomara alichangia akiendelea kuchochea moto jikoni ili kisu kizidi kukolea. Basi hakuna shida. Acha nimpe uji anywe, usikute anashindwa kujibu kwa sababu ana njaa, au sio mjuba? Alisema Farida kisha kama mlazimisha Fabian kunywa. Kwa mara ya pili Fabian alionja maumivu makali mno. Mbele yake aliona mauti. Aliona anakaribia kufa kwa kutokusema tu ukweli. Alimtazama Xiomara ambaye alikuwa akitoa kisu jikoni, akakitazama kisu kile ambacho kilikolea moto mno. Chaguzi la mwisho lilikuwa ni kusema ukweli. Alitaka kusema ambako akina Rose wanapatikana, lakini haikuwa good vibe kwa kuwa eneo lile yeye hakuwa analifahamu. Safi, sasa kwa kuwa umechelewa kusema, basi hichi kisu kitapita katika jicho lako la kulia kama ilivyokuwa kwa Don, alafu tunakuacha uondoke zako. Nenda kamwambia Rose kwamba tunakuja na tutamuua.
Xiomara alisema. Mkono wake kulia ulishika kisu vizuri ukapitisha katika jicho la Fabian ambapo lilia tufu. Maji maji yakadondoka chini. Ukatili ambao alifanyiwa Fabian haukuwa kusimulika hata kidogo. Na mwisho alimwacha ili aende akafikishe salamu kwa Rose kwamba atavamiwa muda wote kuanzia wakati ule. Fabian akajaribu kutembea lakini mwili wake ulikosa nguvu. Malaika wa mauti akamsogelea na kukaa mgongoni mwake. Alimkumbusha kwamba endapo dunia ikikutenga ni heri kufa ili ukapumzike kuzimu. Fabian akadondoka chini na ndio ulikuwa mwisho wa maisha yake. Bana, kumbe. Wanawake wapatao 50 walikuwa wamejipanga kimstari kwenye eneo la serikali ya mtaa ndani ya kitongoji cha Gold Vibe. Kila mmoja alikuwa ameingia ndani kisha alipewa lundo la pedi. Kisha alitoka zake huku akiwa na furaha. Walifurahi, waliona serikali imewasaidia na waliamini kwamba serikali imewaboreshea na kuwapa faida nzuri katika maisha yao. Wengi ambao walikuwa katika eneo hili ni maskini wenye navyo hawakudiliki kabisa hata kusogelea. Uzogaji wa pedi ulifanyika kwa ukamilifu kabisa, lakini mita 50 kutoka eneo la kituo hicho kulikuwa kuna gari ikiwa imesimama. Ndani ya gari kulikuwa na Shebi pamoja na Rose ambao walikuwa wakitazama zoezi zima. Walikuwa mahali hapa ili kujithibitishia kama ni kweli kazi yao imekwenda vizuri. Umeona jinsi ambavyo wamekuwa na furaha? Aliuliza Shebi huku anamtazama Rose ambaye alikuwa pembeni yake. Nimeona. Kwa hiyo pale ndo kutakuwa na hela, si ndio? Yes, unajua dawa ziko nyingi na mabadiliko ni kwamba ndani ya wiki ya kwanza tu kutakuwa na zaidi ya wagonjwa 50 ambao wataumwa. Si namba ndogo hiyo. Ila bado sijaelewa. Nini ambacho sijaelewa? Kwa hiyo mbona unachukua pedi wale ni watu ambao wapo katika siku zao au ni akina nani? Yeah, ndo hao, lakini pia wengine ni wale ambao wanakaribia kuingia katika siku zao. Good plan. Na dawa inatibu kabisa ugonjwa ama inakuwa haina uwezo wa kutibu, lakini ukitumia kwa muda fulani unapona, then kuna muda itarudi tena. Akauliza Rose. Ilikuwa swali ambalo Shebi hakuwahi kabisa kuulizwa hata na Agli katika maisha yake yote waliowahi kuishi pamoja, lakini leo hii anauliza swali hili. Alijikuta akiwa na hema akimtizama Rose kisha akasema, kibiashara lazima uzalishe ugonjwa ambao utakuwa ni endelevu, na kwetu sisi ugonjwa sosi yake itakuwa ni panya. Kwa hiyo jiulize mwenyewe ni nyumba gani ambayo haikosi panya? Una maana gani? Mwanzo tunapandikiza kupitia pedi, kama ambavyo unajua kwamba pedi ni kitu ambacho hata ukikichoma hakiwezi kuungua, si ndio? Yeah, najua. Yes. Kwa hiyo kitakachofanyika, wapo ambao wataenda kutupa dambo. Huko ndiko panya watakula, kwa sababu tumeweka madini ambayo wao watavutiwa nayo, na mwisho wa siku panya akishaingia tu ndani basi acha kwanza nicheke, maana hapo ndipo hela zinazaliwa na kizizi cha umkwanja kinajengwa hapo yani, alisema Shebi. Rose akamtazama Shebi jinsi ambavyo alikuwa akicheka. Alichukizwa na kicheko kile, lakini kichwani mwake kulikuwa na plan B, plani ambayo ilitakiwa kwenda sambamba na ile ambayo aliipanga kumua Agli pamoja na familia yake. Alikuwa amepanga kumtumikisha Shebi kama sehemu ya watu wake. Kwa hiyo Rose akasema kwa akiwa na hema. Kwa hiyo Rose alisema kwa akiwa na hema. Ndio. Hata sijui nataka kuuliza nini. Rose alizuga ili kupima kama Shebi alikuwa ni mrahisi ama la. Bahati nzuri Shebi alijaa katika laini, ambapo alimtaka Rose kuzungumza ama kuuliza kitu chochote kile ambacho alikuwa akijisikia kufanya hivyo. Kwa hiyo dawa zitakuwa zinazalishwa na ninyi, si ndio? Au itakuwaje? Ili sibanike na serikali, unatakiwa kuficha chanzo cha ugonjwa, yani kile ambacho umekitengeneza, basi unatakiwa kufuta data zote, lakini utabaki na data za dawa tu ili ziwe kusaidia huko mbeleni. Na ndio maana hata mimi nilikuwa nimefuta database ya ugonjwa huu. Lakini sasa kuhusu dawa, unatakiwa kuwa na database yake ambayo ni hii hapa, umeona? Alisema Shebi huku akiwa anatoa hard disk ambayo ilikuwa na taarifa zote kuhusu namna ya utengenezaji wa dawa za ugonjwa ambao ulikuwa umetengenezwa. Funda kubwa la mate likamezwa na Rose. Akili yake ikamtuma kuchukua maarifa. Moyoni akasema, nisipokutumikisha labda nisiwe mimi. Walizungumza mambo mengi huku Shebi akiwa na mwaga siri nyingi hadi wanaondoka katika eneo lile, ambapo Shebi alienda kumwacha Rose katika eneo ambalo alikuwa amepangiwa, kisha naye alielekea zake katika maabara ili kuendelea na shughuli kama ilivyokuwa kawaida yake. Jua lilikolea kisha likapoa. Jua likaingia na kufanya jiji lichangamke kidogo. Kiza kikalisakama jiji katika kila eneo, kuanzia kule ambako walikuwa wanakaa matajiri hadi eneo ambalo walikuwa wanakaa watu wa kawaida.
Kwenye moja ya nyumba ambayo ilikuwa ni ya kisasa hivi, huku ikiwa na geti kubwa lililosimama gari kama mita 10 kutoka eneo la nyumba. Ndani ya gari walionekana Xiomara akiwa na Farida. Wote walipeleka macho yao katika geti la nyumba ile. Xiomara ambaye alikuwa ni kama dereva alisema, inaweza kuwa humu, si ndio? Alisema mpakana na gorofa la Zui. Farida alizungumza huku macho yake akiwa anageuka upande wa pili. Aliona bango kubwa likiwa linatambulisha jina la gorofa ambalo ametoka kulitaja. Itakuwa ni hapa. Kabla hata hajamaliza kuzungumza alikatishwa na Xiomara. Mjuba, hebu tulia. Kuna nini? Nahisi ni nyumba ambayo tunaizania, si unaona kabisa kuna gari imesimama pale. Xiomara alisema huku ananyoosha kidole sehemu ambayo kulikuwa na gari. Ilibidi Farida apeleke macho katika upande ule na ili kutazama. Umakini wote aliwazimisha. Ni kweli kulikuwa kuna gari ambalo lilikuwa limesimama, kisha akashuka Agrey ambaye alishikana mkono na mwanamke lakini hawakujua ni nani. Mbona kama Rose yule? Akauliza Farida. Nahisi ila sina uhakika. Bwana, si unamwona jinsi ambavyo amevaa nguo zake? Ni yeye, ona anavyotembea. Farida kama amesisitiza. Ilazimika Xiomara atizame vizuri, macho yake safari hayakudanganya. Yalimthibitishia kwamba yule alikuwa ni Rose. Ndio mwenyewe wanaingia ndani, alisema Xiomara. Sasa tunafanyaje? Si upo tayari kwa kila kitu ama? Ah, mjuba, hebu badilisha swali basi. Kwani tumekuja hapa kwa kazi gani unadhani? Eh? Akauliza Farida kwa hasira hivi. But listen, tunahitaji kufanya kitu. Kaa katika ile gari, mimi naenda kutega kwenye lile gari lao pale. Natega pale na nitaondoka nao. Kama wakitoka wote wawili, unatakiwa ufanye hivi. Ehe. Wewe hakikisha kwamba unamlenga mmoja, alafu mimi nitabakia katika gari na mkaba yule mwingine. Don't lose a point. Akimaanisha kwamba usipoteze alama. Alisema Xiomara huku anatambua wazi kwamba mbinu ambayo alikuwa anapanga ni bora na ingeweza kufanya kazi kwa haraka. Wazo lilikuwa ni zuri na Farida alikubali, ambapo Xiomara alishuka katika gari. Alipiga hatua hadi eneo ambalo gari lile la kifahari lipo. Akajaribu kufungua mlango lakini king'ora kikasikika tru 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 tru. Haraka ilibidi Xiomara aingie uvunguni mwa gari. Alishajua msala uko mbele yake, lakini asingeweza kurudi kwa sababu angelikuwa anatoka katika lengo lao. Kwao walidhamiria kuondoka na Rozi kwa namna yoyote ile. Akiwa uvunguni aliweka bastola yake vyema huko anajiandaa kwa lolote lile ambalo lingetokea. Rozi akiwa ndani, masikio yake alipitisha sauti ya king'ora. Alihisi kama kuna jambo hivi, akamtazama Grey ambaye alikuwa amezungukwa na vijana wake. Alikuwa amepokea ripoti ya kutekwa kwa Fabian na watu wasiojulikana. Agrey, aliita Rose. Naam. Mbona kama kuna mtu ambaye anachezea gari hivi? Kwa nini? Nimesikia tu kama likilia hivi. Ops, labda ngoje kwanza tuongee, au unataka kwenda kutazama? Yes. Na kama ikiwezekana nipe na funguo ili niingize ndani kabisa. Rose alisema. Shauku ya kutaka kujua nini kilikuwa kimeendelea nje ilimkaa. Asijue kwamba naingia katika mtego ambao wenzake walikuwa wameutega tena kwa akili ya hali ya juu sana. Agrey akamkabidhi funguo naye akaupokea. Kwa makini sawa, au usijali, sidhani kama unatakiwa kunifundisha. Rose aliongea huku akiwa anapiga hatua kwa madoido kweli kweli. Mkononi mwake alikuwa ameshika simu ambayo alianza kuichezea hadi anafika getini, akafungua mlango na kutoka nje. Aliangalia kulia na kushoto, hakuona mtu zaidi ya gari ambayo ilikuwa mita 10 kutoka pale. Akahisi kwamba huenda kuna mkulima ambaye alikuwa amesimamisha, maana halikuwa na hazi la kuwa gari la mjini. Alijikuta akiwa anapiga hatua hadi sehemu ambayo kulikuwa na gari, akataka kufungua lakini alikwisha chelewa. Alishikwa miguu na kuvutwa, kitu ambacho kilimfanya kudondoka. Mama! Rose alalamika akadondosha funguo pamoja na simu pembeni. Akili ya kutaka kupambana na kilichopo mbele yake ikamjia. Alipotaka kujiweka sawa na kumtazama mtu ambaye alikuwa amemshika, alipigwa mchuchumio usoni. Tulia hapo hapo mbwa wewe. Sauti ya Farida ikasikika huku akiwa imemwekea bunduki usoni. Farida, Rose aliamaki. Ilibidi Xiomara atoke uvunguni. Mjuba, muda wa kucheza huu, alisema Xiomara. We mgese, utatupa majibu tu, Farida alisema kwa kufoka. Mjuba, tunaondoka sasa. Utalipa kila kosa ambalo umelifanya kwetu, Xiomara alisema, kisha alimpa kisago kimoja kitakatifu cha kichwani. Papo hapo Rose alipoteza fahamu. Walimbeba kisha walimpakiza katika gari yao na kuondoka mahala pale. Lakini kwa bahati mbaya, kumbe kamera za ulinzi ambazo zilikuwa zipo kwenye jengo lile zilikuwa zikirekodi tukio zima, na kile ambacho kilikuwa kimetokea kilifika katika mikono ya Agrey muda mchache mbele. Watafutwe hawa mbwa na Rose awe hapa hata kabla ya kujapambazuka, Agrey alisema huku akiwa anaweka hasira mno. Gari tatu zenye spidi iliyopitiliza ziliingia barabarani kwa lengo la kulifukuzia gari la kina Xiomara ambalo walikuwa na Rose. Kwa namna yote ile, vijana hawa walikuwa wanatakiwa kumtoa Rose katika mikono ya watu waliokuwa wamemteka ili wamrudishe kwa Grey. Eh bana.
Gari la afisa lilivuka geti la ikulu na kuingia ndani hadi sehemu ya maegesho ambapo alishuka afisa akiwa na familia ya Inspector King. Walikuwa mahali hapa ikiwa ni kama sehemu ya kutii maagizo ambayo aliyapata asubuhi yake. Ni rais ndo alikuwa ametaka kwenda kuchukua familia hii ili aweze kuishi nayo huku akiwa na anawapa ulinzi zaidi. Nyuma ya mpango huu kulikuwa na mbinu nyingine ambayo ilikuwa ikisukwa. Mara baada ya afisa kuwafikisha nyumbani, alikuwa anataka kuondoka, lakini aliitwa na msaidizi wa rais. Alilazimika kurudi ndani ili kutii wito wa mkuu wa nchi. Alielekea hadi sehemu ambayo rais alikuwa hapo, kisha akaweka kitako na kutazamana. Naam mkuu, afisa alisema kwa sauti ya upole hivi. Umefikia wapi kwa XIOMARA? Bado naendelea kumtafuta. Kuna simu nimepokea hapa, ameonekana katika mji wa Venda. Unapaswa kwenda kesho. Venda maeneo gani? Ni kubwa sana mkuu. Kuna kanisa liko pembezoni mwa mji kama unakwenda Falimoni, anahubiri Father Gilbert. Kama utakuwa na kumbukumbu, Father alikuwa na mkutano wake hapa Hawe. Namkumbuka, kwa hiyo nitaenda mwenyewe. Ndio, lakini pia kuna kazi ambayo natakiwa nikupe mara baada ya kumleta XIOMARA hapa. Ni kazi ipi hiyo mkuu? Aliuliza afisa. Kimya kikapita kati yao, rais akawa amesimama na kupiga hatua hadi kwenye runinga ambayo ilikuwa iko ukutani. Alitoa kipindi kidogo hivi, akakitazama kwa sekunde kadhaa, miguu yake ikaruhusu kukanyaga ardhi hadi sehemu ambayo alikuwa kwa mwanzo. Akamkabidhi kile kipindi afisa. Ni kamera. Inafanya kazi muda wote ule ambapo unakuwa unajisikia. Kwa hiyo mimi nifanye nini mkuu? XIOMARA, kwa kuwa ni mtaalamu wa haya mambo, anajua ataifanyia nini. Saa ngapi Inspector King atanyongwa? Ratiba inasema saa 9 alasiri. By then natakiwa kumtorosha Inspector King hata kabla ya kunyongwa. Nitakuwa peke yangu. Long chain, lakini ni XIOMARA ndo anahitajika. And then akishamtorosha yeye itasemekanika kwamba wako pamoja, yaani wanashirikiana katika uhalifu, na baada ya hapo wewe utakuwa pembeni ya huu mchezo, ila ripoti zote utakuwa ukizipata kutoka kwao, alisema rais. Afisa kavuta pumzi ndani na kuziachia. Alikuwa amepewa kitu kipya kabisa, kitu ambacho hakutarajia kama angepewa na rais wa nchi. Wapi ametoa huu ujuzi? Alijiuliza huku akimtizama rais ambaye alisema, faili yenye kuhalalisha kunyongwa kwa Inspector King nitaletewa kesho kwa niaba ya kuhalalisha kifo chake. Nitaweka sahihi, lakini mmoja kati ya askari ambaye atakuwa hapa akiwa kama askari magereza ndio nitakayemapachikia hichi kipini, naye atakwenda kuweka katika nguo ya Inspector King. Atakapoweka utapata kufahamu mwenendo wake kuanzia alipo hadi anapokuwa anapelekwa kunyongwa. Hivyo basi inatakiwa apatikanike XIOMARA ili kujua kamera zinafanyaje kazi kwa haraka iwezekanavyo, alisisitiza rais. Kwa hiyo ili XIOMARA afutiwe kesi mara baada ya operation kumalizika itakuwaje? Atajua hapo hapo. Kikubwa ni kwamba inahitajika chipu tu, mengine yatakuja baada ya kusolve mgogoro, rais alisema. Ilikuwa ni kazi ngumu na nyepesi kwa afisa ambaye aliwaza wapi atampata XIOMARA. Hata kama alikuwa amepewa ramani kamili, lakini kichwa chake kiligoma kabisa. Akaiwazia mission ya kumtorosha mtu ambaye tayari anataka kunyongwa. Alijikuta akiwa anashusha pumzi, kisha akamtizama rais na kusema, nimekuelewa, nitahakikisha hili nafanya kwa muda mwafaka. Safi. Na vipi kuhusu Biligeti? Maana tangu jana hukuniambia. She's dead. Akamwonyesha kama amekufa, alisema afisa. Rais alifumba macho yake na kufumbua tena. Inna lillahi, alisema kwa sauti ya chini hivi. Hakuamini kama kile ambacho alikuwa anakisikia kilikuwa kimetokea kwa Miligate. Moyo wake ulimuuma mno, maana alimtambua Miligate ni mtu aina gani. Alijua kazi zake mbalimbali ambazo aliwahi kuzifanya katika maisha yake. Hakuwa mtu wa kupoteza kazi ambazo alikuwa akipewa. Tunapambana na watu hatari sana. Wanajua mchezo, wanatujua sisi, wanajua tunachokifanya, lakini sisi hatufahamu kile ambacho wao wanakifanya. Afisa alikuwa ameongea kwa sauti ndogo hivi, akatoa leso na kufuta chozi ambalo lilikuwa limeanza kumtoka. Ndio maana nikaona bora kama Inspector King akiokolewa na XIOMARA itakuwa ni rahisi kumaliza ile swala, na kila kitu watakifanya kwa weledi wa hali ya juu sana. Hata hivyo sidhani kabisa kama watajua nini kinaendelea. Mungu asimame na sisi. Na imani kwamba tutashinda. Tunatakiwa kumpata XIOMARA, na kuhusu haya mengine yote lazima mwisho wake ujulikane. Hata mimi na imani hivyo. Afisa aliunga mkono kisha kama mtazama rais na kumwaga. Aliondoka mara pale huku mbele yake akiwa na kazi nzito ya kuelekea katika mji wa Venda ambako angetakiwa kuongea na XIOMARA kuhusu kujiunga na jeshi la polisi. Rugara Town. XIOMARA alikuwa akiendesha gari kwa umakini mno, lakini wasiwasi ukaanza kumwandama ghafla mara baada ya kutazama katika side mirror. Aliona gari tatu zikiwa na watu ambao hawakuacha kurusha risasi mara kwa mara. Akili yake ikamcheza.
Akafikiria kwa muda, aliwaza asimame lakini alisita, akaongeza mwendo. Taili zikafika katika rami vyema kabisa. Walioko barabarani walikoma. Kwa nini walikubali kuwa barabarani? Maana ulikuwa ni mwendo wa toka nipite. Aliye karibu kupita katika njia yake alimbutua na kusogea pembeni, kisha yeye alitawala njia. Baada ya kuendesha gari kwa muda mrefu, Xiomara alianza kupunguza mwendo, kisha akawa ametazama nyuma ambako aliona kukiwa na gari zikiwa zinazidi kuwafuata. Kuna nini? Mbona unapunguza mwendo? Alisema Farida kwa hasira mno, huku akiwa anamtazama Xiomara ambaye aligeuza shingo yake na sasa baki kutazamana. Akili inagoma kuendea na huyo mbwa. Kiaje? Tunatakiwa kuwahi venda tukamnyonge. Unasimamaje sasa? Farida alisema kwa hasira mno. Naona tunapoteza watu ambao hawana hatia, tunatakiwa kufanya kitu kimoja. Kipi hicho? Tumwache Rose alafu tutamrudia, alijibu Xiomara. Lilikuwa ni jibu ambalo kwa Farida hakuwa tayari nalo hata kidogo. Hakutarajia kama Xiomara angebadilisha mawazo kwa ghafla vile. Alihisi huenda amechanganyikiwa. Hata alipomuuliza kwa mara ya pili na tatu bado Xiomara akaendelea kung'ang'ana kwamba wamwache Rose. Kibaya zaidi alisimamisha gari kwa pembeni. No, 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 sipo tayari, Farida alisema huku akiwa anamtaka Xiomara kuendesha gari. Sio no Farida, but tunahitaji kufikiria mbali. Tukisema Rose tumuue ama kumpeleka kwa Father Gilbert, tutafuata na mwisho wa siku sio sisi ambao tutakufa, bali watu ambao tumewaacha kule. Kumbuka tunakwenda katika mji wa Venda, eneo ambalo tuna familia yetu kule. Kwa hiyo avita wapigeni nyumbani, utapoteza familia. Acha huyu mbwa leo avute pumzi, alafu tutamrudia, hakuna shida wala nini. Au sio mjuba? Alisema Xiomara. Farida alishusha pumzi akamtazama Rose ambaye alikuwa amezilai. Hasira zikampanda, ijapokuwa alitamani kumuua mrembo huyu, lakini alipokumbuka maneno ya Xiomara, alimkumbuka mtoto wake ambaye hadi muda huo hakumpa jina. Alimkumbuka na Jamara. Aliona anapaswa kuzipoza hasira. Poa, nimekuelewa, alisema kwa hasira, kisha alifungua mlango na kumtoa Rose akamdondosha chini. Ondoa gari, Farida alifoka. Hatimaye gari likaondoka mahala pale, huku akimwacha Rose akiwa chini asielewe lolote lile ambalo lilikuwa limeendelea. Bahati ilikuwa kwa upande wake, vinginevyo jina lake lingeandikwa kuwa marehemu. Dakika 5 mbele vijana wa Agre walikuwa wamefika. Sio wangemkata kidole huyu mpuuzi. Kata vidole vyote hata mikono wangeondoka nayo. Walipofika katika eneo lile na kukuta mwili ukiwa pembeni, walishuka katika gari na kusogelea, waligundua kwamba ni Rose. Walimchukua na kuondoka naye. Safari kina Xiomara ilitua hadi nyumbani kwao ambako walikutana na Father Gilbert ambaye alikuwa yuko nje akitazama nyota. Alipoona gari likiingia alizani kwamba huenda walikuwa wamempata Rose, lakini kitendo cha wawili wale kushuka kilimvunja moyo. Alipiga hatua hadi lilipo gari kisha akasema, "Kuna nini, mbona mmerudi wenyewe?" Akauliza Father Gilbert. Ngumu kuelezea, Farida alijibu huku akiwa anadondosha bunduki yake chini. Alikuwa amechoka mno. Kwa nini? Imekuwaje kwani? Tulimpata lakini tuliwaza kuhusu ninyi na maisha yenu, maana tulipanga kuja kumuria hapa lakini da. Hata sijui niseme nini mimi. Xiomara alisema huku akiwa anafyatua risasi juu. Alikuwa na hasira, alihisi kama amefanya kosa kubwa sana katika maisha yake. Kuna nyakati alianza kuchukia maamuzi ambayo aliyafanya, lakini hakuwa na jinsi, alibaki akiwa mnyonge mno. Ndio maana Don Mila alikuwa amekataa asipatikanike wa kuzaa katika kempo. Sasa hivi ndo naelewa, alisema Farida kwa uchungu sana. Hapana, mtoto ni baraka. Sidhani kabisa kama mmechukua uamuzi mbaya kwenu. Kuna muda unatakiwa kutumia busara katika maamuzi, lakini tunatakiwa kujipanga kwa kujua tunafanyaje ili kushinda hii vita. Father Gilbert aliongea kisha aliwaita wote kwa pamoja na kuwakumbata. Jamara ambaye alikuwa ndani akimweka sawa mtoto ilibidi atoke mara baada ya kusikia mlio wa risasi. Alipofika alijiunga katika kumbato la Father Gilbert. Dunia tunayoishi inahitaji watu makatili sana kwa sababu imejaa usaliti. Bila kuwa katili na mtu ambaye amefyatuka kiakili, hauwezi kuishi dunia. Alianza kuzungumza Father Gilbert. Unamaanisha nini? Akauliza Farida. Maamuzi sahihi ya kwenda na kujitoa muhanga hauwezi kuwa sahihi kama utaogopa kupoteza watu katika maisha yako. Mimi niko tayari kuondoka hapa na kuelekea katika mji wa Banda nikiwa na mtoto. Father, Xiomara alihamaki, hakupendezwa na kauli ya Father Gilbert. Ngumu kunielewa, lakini utapata majibu hapo mbeleni, Father Gilbert alizungumza. Kina Xiomara hawakuwa tayari kwa kile ambacho alikuwa amekizungumza Father Gilbert, lakini aliwaelekeza kwa kuambia kwamba ni muda wa wao kujitenga ili kupisha kisasi ambacho walikuwa wamekidhamiria. Aliamini kwamba kuendelea kuwa pamoja, hasa kuishi na mtoto, kungefanya kila wakati Farida kupoteza mila yao kila wakati. Ila kama angejitenga basi ingelikuwa ni rahisi. Maelekezo yake yalieleweka na kila mmoja. Kisha Xiomara akauliza, kwa hiyo utaenda Banda, si ndio? Ndio. Ili niwapishe muwe na amani na mpambane vizuri. Basi natakiwa kuondoka katika huu mji. Mjumba, mimi naona Faza yuko sahihi. Kama vitu mpangilishie vilago vyake sasa hivi aondoke.
Usiku huu, alafu sisi watatu tutabaki kumtafuta Rozi hadi tumpate na tumzike, alisema Farida na akatoa dawa na kunusa. Una mtoto lakini? Xiomara alizungumza huko kanaweka na matani hivi. Ah, kama amani kwake itakosekanika kwa nini nisitafute ili aishi kwa amani? Alijibu Farida huko akimtizama Jamara ambaye aliuliza, utafika msituni? Wote kwa pamoja walicheka, maana walitambua kwa nini Jamara alikuwa amewauliza lile swali. Alikuwa amewakumbuka sana familia yake na watu wote ambao alikuwa amewacha kule msituni, huku matarajio yake akiwa ni kwamba kama Father Gilbert angesema ndio, basi angemtaka kutembelea familia yake, lakini haikuwa hivyo. Hapana, kuna kanisa jipya pale Banda lilikuwa linajengwa nami nitaenda kuishi kule. Good, good. Tuachane na hizo story. Mwanangu, mama yako nilikuwa nimelelewa na watu baki, na wewe nenda kalelewa na watu baki. Farida aliongea huku akionekanika hakuna kitu ambacho kilimpa wasiwasi katika kutengana na mtoto wake. Kituo kinachofuata ni nini? Xiomara kauliza. Mjuba, ni Rozi ndo ambaye anafuata. He? Yaani huyu ndo ambaye anafuata, yani nasema hivi huyu Rozi nitamtumbua mimi. Unajua nitamlipua. Nitamlipua, nitamlipua, alisema Farida kisha kama ameokota bunduki na kufyatua risasi kwa nguvu. Kilichofuata ni kutekeleza kile ambacho alikuwa amekisema Faza, ambapo alikuwa ameingia ndani na kukusanya kila kitu kinachomhusu Faza Gilbert, kisha akampandisha katika gari. Walipomaliza walianza kuagana. Kwa hiyo kuhusu mama yenu mtamtafuta mtu anaitwa Kelvin, sawa? Faza Gilbert alisema. Faza, sahau kuhusu kuwa na mama kwanza. Eh? Unadhani huyo mama hata kama tukimtafuta si tutamuingiza tu katika matatizo tu endapo kama ninyi tumewakimbiza, ataweza yeye kweli? Eh? Farida alisema huku akiwa anamtizama Xiomara kisha kaendelea. Kinachofuata sasa hivi ni kumtafuta Rozi, iwe mchana iwe usiku. Panga pangua, lazima maiti yake ianikwe katika gorofa la Sima, pale ambapo mimi nilikuwa nimesababishwa maumivu. Xiomara alibaki kucheka tu, maana aliona ndugu yake ana hasira kuliko hata ambazo alikuwa nazo. Walimwaga Faza Gilbert kwa anachukua namba zake za simu ili hata watakapokuwa wakimhitaji basi wapate kuwasiliana naye. Na wakarudi ndani ambako alianza kupanga mipango juu ya kuanza kumtafuta Rozi kwa udi na uvumba hadi pale ambapo atapatikana. Walisogea hadi katika meza, kisha pembe tatu ikachorwa kwa kutumia mipira maalumu ambayo ilikuwa iko pale mezani. Kuna hiki tunaitwa pembe tatu maarufu kama triangle. Ndio mwanzo wa sisi kufika pale tunapotaka. Mtaalamu wa mahesabu na namba Farida alisema huku anamtaka kila mmoja akae katika pembe yake. Baada ya kila mmoja kukaa katika pembe yake, Farida alitazama kile ambacho alikuwa amekichora kwa umakini wa hali ya juu, kisha akaweka alama ya namba kila pembe. Mwishowe aliweka namba 0 katikati, akasema pembe namba moja kutakuwa na sisi ambao tutahakikisha kwamba tunafanikiwa kufika katika namba 0. Lakini tatizo litakuwa hapa. Aliweka kituo na kutazama pembe namba 2 ambayo alikuwa amesimama Xiomara, akaendelea. Katika hiyo pembe kutakuwa na askari, yani jeshi la polisi ambalo hao watatuzuia tusifike katika pointi yetu, ila hilo 9 kubwa zaidi ambalo lipo na pembe namba 3 ambao umesimama wewe Jamara hapo. Hapa ni nyamaza kidogo. Wote wakatupa umakini kumsikiliza. Walihitaji kuelewa alikuwa anataka kuzungumza jambo gani hapo. Naye akashusha pumzi na kuendelea. Pointi hiyo kutakuwa na watu ambao wanamfuata Rozi na wanampa nguvu kama ambavyo umeona pale tulipokuwa tumemteka, kuna watu ambao walimfuata, hivyo tusizane kama atakuwa peke yake. Nimekuelewa, kwa tunafanyaje? Xiomara kauliza akimtizama Jamala ambaye alikuwa ametingisha kichwa chake kuashiria kwamba alikuwa ameungana naye katika swali lake. Okay, sisi tupo watatu. Anahitajika mmoja ambaye anaweza kujua nyuma ya Rozi kuna nani. Kwa hiyo tunatakiwa tumpate mtu ambaye atafahamu hili, na kati yetu hapa ni Jamara pekee ndo ambaye hajulikani. Ila mimi na wewe hapo tupo na tunajulikana vizuri sana. Kwa hiyo Xiomara kauliza kwa kumtizama Farida ambaye alikuwa akimtizama kabla ya kuhamisha macho yake na kumtazama Jamara. Jamala, utanisamehe kwa kukuuliza hili swali, lakini ni sehemu ya kazi ambayo unakwenda kuifanya kuanzia hivi sasa. Lipi hilo? Jamara kauliza huku akiwa na wasiwasi kidogo. Are you a virgin? Akimaanisha kwamba wewe ni bikira. Farida kauliza. Eti msikilizaji, Jamara ni bikira au sehemu ya ngapi tulikuwa ya 6? Au tusikilize swali kwenye sehemu ya 7? Tuishie hapo katika sehemu ya 6, alafu katika sehemu ya 7. Ila hapana bana. Je, tusikie jibu la Jamila anasemaje hapa. Iko hivi msikilizaji, Jamala alinamisha macho yake chini eti.
Akachezea mpira wa pembe aliona aibu kuzungumza ukweli juu ya usichana wake. Uso wake upana kiasi ulinyanyuka huku akiwa na sura yenye bashasha hivi. Kila mmoja akatambua kwamba alikuwa ni bikra kutokana na aibu ambayo alikuwa nayo. Xiomara aliweka tabasamu na kusema, usijali mimi mwenyewe bado ni bikra. Kauli hii ilimfanya Jamara kutabasamu mara mbili ya mwanzo. Ukomavu ukamfika. Alikubali kusema ukweli kwamba bado alikuwa na usichana wake. Safi safi safi. Kuna hii kazi ambayo nimeifanya kwa muda mrefu katika maisha yangu nikiwa na miaka 14, niliwajua wanaume hadi leo. Unatakiwa uanze umalaya na kazi hapa utaifanya katika gorofa la Zui, pale ambapo tulimkuta Lozi na wenzake. Farida alisimulia historia yake kwa ufupi ili kumweka sawa Jamara, huku akiwa anaeleza kazi ambayo mrembo huyu alikuwa anapaswa kuifanya. Kisha alihamisha macho kwa Xiomara ambaye hakuzungumza kitu, badala yake alisubiri maelezo mengine. And then kabla Farida hajamaliza kuzungumza, mlango wa nyumba ukagongwa. Wote wakasafirisha macho hadi mlangoni ili kutazama ni nani ambaye alikuwa akigonga mlango ule. Sintofahamu ikawalika katika ngome ya ukweli na uwazi. Xiomara kama ametaka kusimama ili kwenda kushuhudia, lakini ghafla taa zikazimwa. Sasa wasiwasi ukawa umemkumba, kiza kikawa kimwambia kwamba huenda kulikuwa kuna tatizo la taa pale kwao ama luku. Ni luku au? Xiomara kama uliza huko kanarudi tena katika sehemu ambayo alikuwa amekaa. Itakuwa mmekatika nini? Farida kama amesema, kisha akasogea dirishani na kutazama kwa majirani, taa zilikuwa zinawaka. Kwa majirani taa zinawaka, ni hapa kwetu tu ndo ambapo kuna tatizo. Unatakiwa kwenda kutazama kuna nini, huenda luku imekata. Xiomara alisema. Jambo la kushangaza na kusajabisha ni kama kulimwambia mtu ambaye alikuwa akigonga mlango aache kugonga. Sasa walikuwa nahisi huenda ni mapepe yao tu ndio walikuwa wamewafanya wazani taa. Hata mlango ulikuwa unagongwa, maana zile sauti hazikusikika tena. Ni kwamba mtu alikuwa anagonga. Jamara kameuliza. Ngoja kwanza, nipe hiyo bunduki hapa. Farida alisema. Xiomara alimkabidhi bunduki naye alikuwa amepokea na kuanza kupiga hatua kuelekea mlango. Lengo lilikuwa ni kujihami. Farida alikuwa anahisi huenda kweli kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa anagonga na hana nia njema. Kila mmoja wa watu pale anataka kuchukua tahadhari mapema kwa kutoka nje ili kwenda kuangalia vizuri. Sio yeye tu ambaye alikuwa amedhani jambo hili, bali hata wenzake pia walikuwa wamehisi hichi kitu. Walihisi huenda watakuwa wameingiliwa. Walizani labda kutakuwa kuna watu ambao wamewanyemelea. Kama ambavyo walikuwa mezani ndivyo ilivyokuwa, kwani kwa nje kulikuwa na watu ambao walikuwa wamevaa kininja huku wakiwa na mishale pamoja na sumu ambazo zilikuwa na sumu. Masikioni mwao kulikuwa na microphones ambazo zilikuwa zinatosha kufanya mawasiliano. Kwa bahati mbaya kina Xiomara hawakujua hili wala kuwaona watu. Take care baby, akamshika kwamba jitunze kipenzi, alisema Xiomara huku akiwa anamwangalia Farida ambaye alikuwa anazidi kupiga hatua hadi alipofikia mlango. Bila hata uoga kafungua mlango na kutoka nje. Aliangaza kulia na kushoto, hakuona mtu yoyote yule zaidi ya sauti za wadudu tu wakiwa wanajamiana ndio zilikuwa zinasikika. Alizunguka nyumba hadi upande kuliko mita ya umeme, akatazama kama bado kulikuwa na umeme. Namba zilikuwa zinasoma unit kadhaa zilikuwepo. Mjumbe, angalia main switch, labda itakuwa imejifyatua hapo, alisema Farida huku anapiga hatua kurudi tena ndani, lakini ghafla ishtukia kizibwa mdomo na sindano ilizama katika eneo la shingo yake, kisha sumu ikasukuma kuzama ndani ya mwili wake. Sumu kwa haraka mno, yani ilichukua sekunde 5 tu tayari alikuwa ameshimisha sambaa katika mwili wa Farida na hakuweza hata kuzungumza tena. Ilikuwa ni tukio ambalo sio Masisi Omar wala Jamala ambaye alikuwa anafahamu kama ilikuwa limetokea. Dakika 5 zilipopita bila hata kurudi kwa Farida, kila mmoja akapatwa na wasiwasi, maana walitarajia kwamba huenda Farida angerudi. Kwa nini hajarudi hadi muda huu? Xiomara akajiuliza ndani ya moyo wake huku akiwa anamtazama Jamara. Kuna nini? Jamara aliuliza kwa sauti. Mwenyewe sijajua hadi nashangaa, Xiomara alijibu. Walikuwa wakiwa wanaulizana upande wa vyumbani, ilisikika sauti. Pa pa. Ni mtu alikuwa akigonga gonga kitu hivi. Sauti hii ilidumu kwa sekunde 5 kisha ikapotea ghafla. Ni nini hicho? Jamara kauliza. Itakuwa Farida sijui, Xiomara alijibu kisha aliita kwa sauti. Farida? Farida. Kimekaa kimemkumbusha kwamba wapo katika eneo la hatari zaidi. Wanahitaji kuchukua maamuzi ya haraka ili waweze kujiokoa, la sivyo basi watadondokea katika mikono ya watu ambao walikuwa hawajulikani ya kina nani. Sekunde 30 mbele sauti kakata, hali ya kawaida ikarudi, lakini bado taa zilikuwa haziwaki. Xiomara akakumbuka maneno ya Farida kwa mara ya mwisho, alimtaka kwenda kuangalia main switch. Akasimama na kuanza kupiga hatua hadi katika eneo la main switch na akatizama kama bado inafanya kazi. Eneo hili lilikuwa lipo vizuri, alipandisha juu na kushusha tena chini ili kujaribu labda ilikuwa imejifyatua yenyewe, lakini bado umeme haukurudi. Mbona ipo sawa tu hapa? Xiomara alisema kwa sauti.
Akapiga hatua hadi kwenye chumba ambacho kilikuwa na mishumaa mingi ikiwaka. Chumba hichi hakikukauka mishumaa kwa sababu kilikuwa ni chumba maalum ambapo Father Gilbert alikuwa anafanyia maombi yake. Alipofika alichukua mshumaa mmoja kisha kama kataka kutoka nje, lakini alipotupa jicho dirishani aliona kama mtu hivi akipita. Woga na mashaka vikamwarika katika kutaka kufahamu ni nani yule. Alitazama kwa umakini mno lakini hakuweza kugundua hata yule mtu hakuonekana tena. Farida, acha uboya. Kumbe muda wote huo upo tu hapa alafu unajifanya kwamba ndio nini sasa eh? Xiomara alisema huko kanajifosisha hasira. Alihisi huenda yule mtu ambaye alikuwa amepita alikuwa ni Farida, lakini haikuwa hivyo. Hatimaye kimya ikawa mbele yake kikiendelea kumkumbusha kwamba alikuwa anahitajika kuchukua maamuzi ya haraka na yenye tija kwake. Waacha masiara basi, alisema Xiomara. Aliita mara ya pili na ya tatu, ila kimya kikampa majibu kwamba mtu ambaye alikuwa akimuita hakuwako katika eneo hili. Akili ya kwamba ameingiliwa ikamwingia, mashaka yakazidi katika mwili wake, akawa ametaka kufahamu ukweli juu ya mtu ambaye alikuwa amemuona akipita pale dirishani. Akiwa na mshumaa mkononi alitoka hadi sebuleni ambapo aliweka mshumaa juu ya meza kisha akabeba silaha na kutaka kutoka. Unaenda wapi? Jamara akauliza. Narudi sasa hivi. Usinifuate. Kaa kwa kutulia, nahisi kuna maboya ambao wanacheza na akili zetu hapa. Xiomara alijibu kisha akapiga hatua na kutoka zake nje. Hatua mbili tu zilitosha kwake kuishia katika mikono ya wale watu. Walimziba mdomo kisha akawa amedungwa sindano katika eneo la shingo yake kama ilivyokuwa kwa Farida. Hakuweza tena kuzungumza, akapoteza fahamu. Alibebwa wangu wangu akapelekwa katika gari ambalo lilikuwa kama mita 10 hivi kutoka eneo la nyumba, kisha yule mtu alipiga hatua kurudi tena, lengo likiwa ni kumteka Jamara. Akiwa ndani, Jamara alijawa na wasiwasi, maana watu wote ambao walikuwa akiwategemea hakukuwa na mmoja ambaye alikuwa amerudi. Akili yake ikacheza na kichwa akawa ameanza kuumia. Dakika mbili zilipita bila hata Xiomara kurudi. Sasa shauku ya kutaka kujua kwa nini wenzake hawakurudi ikamwingia. Akiwa bado ni mwenye kuwa na wasiwasi, alirusha mguu wake kwa kukanyaga ardhi. Ilikuwa ni kosa jingine kubwa kuwahi kufanyika katika maisha yake kama mchangisha michango aliyebeti, kwani alipopiga hatua kama 4 hivi nyuma yake alisikika kitu kacha. Kiherehere cha kwenda mbele kikamuisha, akajikuta akiwa anageuka nyuma. Kwa uoga alipiga hatua nyingi mno, lakini hakufika mbali. Ngumi moja nzito ikatua kwenye eneo la shavu. Aende wapi wakati maumivu yalikuwa yako mbele yake? Alipotaka kujiweka sawa, sindano ilitua tena katika eneo la shingo, akajikuta akiwa na devela na mwisho akadondoka chini, kisha alibebwa na kupelekwa kwenye gari kama ilivyokuwa kwa wenzake. Wazee wa kazi walikuwa katika eneo hili na walikuwa wamedhamiria kuwachukua mabinti hawa na sio vinginevyo. Haikujulikana walikuwa wanapeleka wapi, nani ambaye alikuwa amewatuma, wala wao wenyewe ni akina nani. Mara baada ya kumaliza kazi ambayo iliwaleta, walijikusanya. Walikuwa ni watu watano ambao miili yao haikupishana sana. Tufanyaje? Aliuliza mmoja ambaye alikuwa amepiga hatua hadi kwa dereva wa lile gari aliyekuwa amekaa kwenye gari. Choma nyumba moto, alijibu dereva. Okay, alitikia, na kilichofuata ilikuwa ni kutoa dumu la petroli katika gari, kisha alimimina kwa kuzungushia nyumba na kisha kiberiti kikatema njiti yenye moto. Moto mkubwa ulilipuka katika jumba lile ambayo ilikuwa imeachwa na Father Gilbert. Wazee wa Mbanga waliangalia hadi walipokuwa wamejulisha kwamba nyumba imeanza kuungua. Waliingia katika gari, kisha hao waliondoka katika eneo lile, wasijulikane ni wapi walikuwa wakielekea na kuwapeleka wakina Xiomara. Twende Gold Vibe msikilizaji. Jua lilikuwa limeshachomoza upande wa mashariki mwa mji na kufanya hali ya hewa kubadilika kutoka kibaridi kilichokuwa kinapitiliza kipimo hadi joto joto. Umande ambao kumetanda karibia mji mzima ulitoweka mara baada ya kuona jua limeweka hatamu. Ilikuwa yapata majira ya saa 1 asubuhi. Ndani ya maabara alionekanika Rosie akiwa katika kitanda, huku pembeni yake akiwa amezungukwa na madaktari ambao walikuwa wakimpatia matibabu. Wakiwa wanaendelea na matibabu, sauti ya hatua kama mtu akiwa anateremka ngazi ilisikika. Ilibidi madaktari wabadilishe uelekeo wa macho yao kutoka kitandani hadi katika eneo la mlango. Walikutana na Agri ambaye aliongozana na Shebi huku wakiwa wanaongea baadhi ya mambo. Walikuwa hapa asubuhi kwa malengo mawili. Moja ilikuwa ni kumwangalia Rose na jingine ni kujua nini ambacho kinaendelea katika mambo yao ambayo wanayafanya kila siku, ikiwa ni kama sehemu ya mradi wa kuzalisha ugonjwa. Kwa hiyo walimvamia kabisa? Akauliza Shebi kwa sauti. Ndio, lakini tayari tumeshawajua na tumepanga kuanza kuwafuatilia. Ngoja huyu amke, kile kitu kitaenda sawa. Ila si anaendelea kuwa vizuri sana ama? Agri alikuwa amejibu na kutoa maelezo na kuuliza swali.
Ya, anaendelea vizuri, kuwa vizuri na kila kitu kitakuwa sawa. Na imani katika hilo. Hapo sawa. Agrey alisema kisha kama ameachana na Shebi ambaye alielekea katika kompyuta. Agrey alipiga hatua hadi katika kitanda ambacho Rose alikuwa amelazwa. Alimtazama kwa sekunde kadhaa. Mwana alikuwa anaumia kuona mrembo huyo alikuwa amezimia tangu alipokuwa amepigwa jana. Alikuwa ameanza kumpenda na alikuwa anatamani kuona akiwa na furaha muda wote. Kuumia kwake kulimpa simanzi kiasi fulani, maana aliamini furaha yake ingetengenezwa kutokana na uzima wa Rose. Mnaendelea kumpa matibabu eh? Akauliza Gray. Ndio, tunafanya hivyo mkuu. Mmoja wa madaktari akamzungumza. Okay, hakikisheni kwamba anakuwa sawa. Alisema na kumshika mkono Rose kisha akampiga busu, akatupa jicho upande ambao alikuwa Shebi, akapayuka. Huko nje naona mambo yameanza kuwa mambo. Ndo niko na kamilisha mfumo kamili wa dawa hapa. Vipi database ya huu ugonjwa umeshafuta? Ndio, kama ambavyo nilikuwa nimekuambia kwamba ili tupige pesa watu wanatakiwa wasijue chanzo haswa ni nini. Maana ukishajua chanzo waga ni rahisi sana kuona mtu wa kujua suluhisho. Safi sana. Alafu utanipa hiyo hard drive ili niwe nayo mwenyewe. Alisema Glay kisha akapiga hatua hadi katika kompyuta akakaa nyuma ya Shebi ambaye alianza kuhamisha faili kutoka kwenye kompyuta hadi katika hard drive. Alikuwa akihitaji hard drive ambayo ilikuwa na mfumo mzima wa dawa. Aliamini kwamba kukaa nayo ingempa amani zaidi kuliko kuendelea kuwa katika eneo lile la maabara ama kubaki katika mikono ya Shebi ambaye alikuwa ni kama mzalishaji na mtengenezaji wa magonjwa yale. Wakati wakiwa wanaongea kwa kupayuka, sauti zao zilimfikia Rose ambaye alikuwa ameanza kurejesha fahamu. Tofauti na alivyokuwa kwa wagonjwa wengine kurejesha fahamu waga wakiwa katika ndoto, yeye alirejesha kavukavu tu yani. Kitendo hiki kilimfanya kusikia kila kitu ambacho kilikuwa kinaongelewa. Akatupa jicho upande ambao alikuwepo Shebi, alimuona akiwa anashughulika na kuhamisha faili ili kuweka katika hard disk. Moyoni akajisemea, hakuna eneo ambalo anaweza kwenda kuweka zaidi ya nyumbani kwake. Natakiwa kufanya jambo nikitoka hapa. Alizungumza ajirudiisha tena kama alivyokuwa hapo awali. Shebi alifanikiwa kuhamisha kila kitu muhimu ambacho kilihusu mfumo wa dawa ya magonjwa, kisha akamkabidhi hard disk Agrey ambaye alichomeka katika kompyuta yake ambayo ilikuwa kwa pembeni. Alitazama kama kweli kuna kila kitu, aliona kila kitu ambacho alikuwa kikihitaji kinapatikana. Aliweka mfukoni. Kila kitu kipo vizuri. Na vipi kuhusiana na ile dawa ambayo tulimdunga huyo kipindi kile, bado unaendelea kuizalisha? Akauliza Clay. Imebakia dozi moja tu na kibaya ni kwamba nilipoteza faili lake, nadhani ni juzi tu hapo. Shebi, kwa nini hauwi makini? Eh? Ile kitu ni muhimu sana ise. So ipo wapi hiyo dozi na hakuna uwezo wa kuweza kuzalisha tena maana? Eh? Nataka nitumikishe watu. Ngumu sana. Nilishafeli. Unajua system ilipopandisha mfumo mpya wa ile chip basi ili collapse bwana. Kwa hiyo nikapoteza vitu vingi sana. Shebi hakuacha kujitetea. Agrey alikuwa akiulizia dozi ya sindano ambayo mwanzo alikuwa amewachoma kina Rose akiwa kama sehemu ya kuwatumikisha waweze kumkamilishia kazi zake, lakini kwa bahati mbaya Shebi alikuwa amepoteza mfumo wa kamili wa utengenezaji wa dawa yake, hivyo ikawa ni ngumu kurudisha tena. Agrey akabakia kulaumu tu na mwisho aliwaomba waongozane ili waweze kuteta jambo akiwa kwa juu kabisa ya maabara. Waliongozana yeye, Shebi pamoja na madaktari wengine. Kuondoka ilikuwa ni kosa katika maisha yao yote. Ilikuwa ni kosa kwa Shebi, Agrey pamoja na watu wengine, kwani Rose alijiamsha kitandani kisha akapiga hatua hadi sehemu ambayo kulikuwa na ile dozi, alibeba pamoja na sindano yenye sumu. Akarudi tena kitandani akajilaza. Alichokuwa anakifanya alikifahamu na alijua mwisho wa mchezo anaocheza ni upi. Alijaa kila aina ya akili na alijaa kila aina ya mbinu mpya ambazo zingempa mafanikio katika maisha yake. Ana mpango gani huyo binti? Maana haichwagi mipango usiku kucha huyu mwanadada wa kuitwa Rose. Na kila mipango yake ni kwenda kinyume na wenzake tu, basi ndio furaha yake. Yaani usaliti. Ilikuwaje? Basi usikose kuwa nami katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 7 ya msimu wa pili wa simulizi Sio Mara Anatafutwa, tupate kujua nini kilijiri zaidi. Mpaka sehemu ijayo, bye bye.